Project, na leo tuko na 20% hapa ametutembelea. Kwa hiyo kuna mawili matatu ambao mengi sisi hatuyajui, alikuwa wapi, anafanya nini, zaidi na zaidi, nadhani mwenyewe atatuambia, au sio? Karibu.
20.
Yes.
Asilimia ndogo wanasema.
Yeah.
Kwa nini?
Bila sababu za msingi.
Mm?
Yeah.
Ni sababu gani asilimia ndogo?
Kama Mungu ana 100, unafikiri mwanadamu kama mimi anaweza akawa na ngapi? Ikiwa 100 ni mali ya Mungu, binadamu kama mimi hizo 20 zenyewe nimejiongeza kidogo.
Mm. Ulistahili ngapi?
Kwa sababu kutoka Mungu 100 anayemfuata hawezi kuwa 90 wala 80 wala 70.
Mm. Mm.
Nafikiri anayemfuata anaweza akawa kuanzia 40, 40 naye. Na hao watakuwa ni malaika, majini.
Mm.
Alafu baadaye kuna matajiri, kuna wafalme, kuna sasa 20 hapo nani?
Mm.
Ingekuwa hata na 4 au 0 na iliyokopa.
Hapo ilikuwa inatisha.
Kabisa.
Noma sana bro. Karibu tupo kwenye Bongo Project.
Nashukuru.
Kumbuka tu kwamba unatutazama sasa hivi unaweza kutupata kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Bongo Project, lakini pia unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Facebook ni Bongo Project, lakini pia unaweza kunipata mimi binafsi kupitia bavuga_jr, na hiyo ni kwa upande wa Instagram. 20 nadhani Instagram inapatikana kwa jina gani vile bro?
Man 20 power.
Man 20 Power.
Yeah.
Na sababu nyingi pia za kutumia jina hili hapo. Na kukumbusha tu, karibu kwenye YouTube channel yetu, check video, like, comment, njoo Instagram, like, comment zile posti zetu, tuambie nini unahitaji tukifanye kupitia Bongo Project. Kama kuna msanii ambaye pia unahitaji ashuke kwenye meza ya Bongo Project, unaweza ukatu DM na sisi tutakurejea kwake. Tutamtafuta na kisha tutamleta katika meza ya Bongo Project kama tulivyofanya kwa Bwana 20 Pa. Asilimia ndogo, lakini mwenyewe anakuambia kutoka kwenye 100 ya Mwenyezi Mungu anayefuata huenda akawa kwenye 40 ambao ni malaika na majini na mitume, wafalme na wengine, mpaka kwake asilimia 20 anaiona kama ni nyingi sana, bado amejiongeza. Pengine unastahili kupata ngapi bro?
Hata sidhani. Sidhani. Hiyo ilikuwa ni jina tu ambalo kwa wakati huo pia ilikuwa lina mantiki, kwa sababu hata kufanikiwa kwangu kulikuja kwenye miaka ya hiyo nikiwa na umri huo, yani ya kuanzia miaka 18, 19, 20.
Mm. Mm. Ni miaka 20. Okay.
Yeah.
Ndio chimbuko la jina la 20%.
Yeah.
Okay. Ngoma ambayo
Lakini nilikuwa natumia jina la akili.
Akili. Kwa nini akili?
Kwanza nilikuwa na akili sana.
Mm. Zamani. Tofauti na sasa.
Lakini pia basi, yani chimbuko la jina. Unajua chimbuko la jina lina mwanzo.
Mm.
Hata jina hatujajitunga sasa.
Mm.
Ni huko zamani. Lakini vile vile kwa majina kamili mimi ni Abasi
Yes.
Kinzasa Lipakale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo A K L kabla ya Akili Brain, lakini unajua. Yeah.
Mm. Bwana Abbas, safi.
Yeah.
Kuna mengi ambayo tunatamani kuyafahamu kuhusu wewe na muziki wako na sanaa yoyote ambayo wewe unaifanya 20%.
Yes. Yeah.
Lakini turudi nyuma tukumbuke ni ngoma gani ambayo ikutambulisha kwa Tanzania.
Ngoma iliyonitambulisha kwa Watanzania ni Mane Mane.
Tukumbushe kidogo bro, sometimes. Hatuwezi tukaplay kwa sababu ya hatimiliki. Kwa inabidi tu tuimbie hata kipande zile chorus zote.
Hivyo visenti kidogo vipokee, nimemtuma batili akulete, na vinepi vya mtoto pokea, karibu nitarudi ngojea. Sio nina kifua mzee.
Eh? Yes, ni Mane Mane hiyo.
Bahati mbaya unajua naumwa.
Pole sana na tutaenda tu hivyo hivyo.
Yep.
Tunachokifahamu kwamba ugonjwa tunasema ni ibada pia sometimes kuumwa, kwamba sio jambo baya kiubinadamu na hivyo.
Yeah. Yeah.
Safi. Karibu sana. Tuanzie hapo Bwana Abbas. Umekuwa adimu sana.
Ndio maisha ya star yoyote yanavyotakiwa kuwa.
Mm.
Kwa sababu star au mtu maarufu sio kama pundamilia, ukifika tu mbugani unamuona.
Mm.
Lazima awe kama simba, awe na vichaka vyake fulani na sehemu zake. Hiyo ni kumtengenezea yeye mwenyewe.
Mm.
Sababu huwezi kuambia watu eti hapa mlangoni hauingii bila 5,000, wakati huyo mtu unaonana naye kama wamuuza maharage, Tunaonana naye kwa muuza samaki. Japokuwa si katika mazingira tunayoishi ndivyo vitu tunavyotumia na ndio watu tunaokutana nao. Lakini tumewaruhusu wao tu kwa sababu sisi ni binadamu na tumejikuta tuko pale. Yeah.
Okay, kwenye game pia imekuwa ni kimya kimtindo.
Sio kimya, lakini sisikilizwi kila sehemu kama ilivyokuwa zamani.
Okay.
Yeah, zamani watu walikuwa wanasikiliza muziki kwenye radio station, wanafuatilia top 10. Sasa hivi hamna mtu anayefuatilia top 10 za radio station. Hamna mtu anayefuatilia top 10 sijui za kwenye TV. Yaani hiyo inajulikana tu kabisa kwamba huo wimbo wa leo au umetoka jana, lazima leo uwe namba 1, kesho utatolewa basi. Lakini tukisema tunarudi katika uhalisia wa top 10, basi ujue kuna nyimbo ambazo zinaweza kukaa wiki 3 mfululizo, miezi miwili, pengine mwaka. Kwa mfano Maisha ya Bongo, Manemane, ya nini, Marumbano, Tamaa Mbaya, ukiziweka kwenye top 10 utazitoa lini?
Sisi zinatoka na zilikuwa zinatolewa.
Haziwezi kutoka.
20 kwani hazikutolewa ngoma 20?
Bwana, zitolewe vipi?
Mbona hivyo? Mbona wanatulazimisha?
Utatoaje Tamaa Mbaya? Unachukua mziki gani kuleta Tamaa Mbaya pembeni?
Eh?
Ngoja nikuulize tu sasa hivi.
Eh.
Nipigie mziki ambao utakompare
Wa sasa au watoka enzi hizo?
uwe wa sasa wa enzi hizo.
Wataka nianze kukutajia? Eh.
Niambie, kwa sababu unajua huo mziki huo tumeongelea hapa umechukua tuzo hizi
5.
5. Kuna mziki gani ambao una uzito wa kuchukua tuzo 5?
Kuna maswali pia tunakuja kwenye swala tu.
Nitakuuliza wewe
Kwenye tuzo pia kuna swala ambalo unatakiwa tuje pale.
Tuzo bwana, tuzo tutaziongelea sawa, hamna shida. Lakini ndio iko hivyo. Kwa hivyo kuna baadhi ya nyimbo hazishindanishwi kwa sababu kwanza kiukweli ukizishindanisha ni kama kupoteza muda au kuondoa ladha ya mchezo. Maana sometime game inapelekwa kama mchezo. Watu tunataka kuona leo nani kafanyaje, nani fanyika mpiga kikumbo fulani, unajua zile. Lakini uhalisia unajulikana kabisa kwamba hapa bwana kuna watu wakiimba nywele za mtu zinasimama.
Kweli?
Kuna watu hapo wakinyanyua mdomo kuna mtu ananyanyua hatua kimaendeleo au kimaisha yake, unaelewa.
Kwa hiyo ndio ilikuwa silaha yako hiyo.
Ndio sisi miongoni mwetu, mimi na wenzangu fulani fulani.
Fulani fulani wapi?
Wapo.
Ambao na wewe hapo kama wewe ambao hamsikiki pia sasa hivi.
Yeye kabisa.
Kama wenzio.
Inawezekana. Unajua kutosikika leo ni kwa sababu haujaimba jana, lakini mtu anakusikiliza kwa zile za juzi mpaka leo bado huwezi kuniambia eti sisikiki.
Nadhani ni pengine itakuwa tunabaki tu ni kizazi cha kina sisi ambao tumekuwa na huo muziki.
Ngoja nikuulize swali moja. Nitakuuliza swali moja.
Unafanya interview eh?
Lazima na wewe sometimes unauliza, usijifunze kupeleka mshale mbele, sometimes jionyeshe na wewe mwenyewe.
Ehe.
Hivi ukienda katika kwenye hizi PlayStations ambazo watu wanaenda kuchukua chukua nyimbo nini nini. Ukifika library, ukienda kule sio ukutana kuna watu wana hiyo futa hiyo.
Wenyewe wanasema library.
Ili mradi aweke nyimbo mpya iliyotoka jana. Lakini wanaofuta imetoka juzi ujue. Sio kwamba Mama Neema au Tamaa Mbaya au Maisha ya Bongo hiyo anayo na haifuti.
Hiyo hana kabisa hiyo. Maneno hana kabisa.
Hiyo anayo kuanzia moyoni kwenye hiyo memory. Yaani hiyo memory hata ikifutwa nyimbo ngapi hiyo haifutwagwi. Yaani kuna sehemu nyingi, Mbinga, Mpanda, yeah.
Wapi wakimasichana huko au? Ah, matauni hamna hivyo vitu.
Kuna vyote, wow, kuna wanamuziki wa Kinondoni tu, sikatai. Kuna wanamuziki wa Kinondoni, sikatai.
20. Kuna uhakika?
Kabisa, yani kuna wanamuziki ambao ukiwapeleka pale Ilula, hamna mtu anamjua, anajua tu jamaa kama msanii kavaa kisanii, yani ni hivyo. Kwa sababu sasa hivi wasanii ni mtu kuvaa heleni.
Kwa
Semina, ukisikia semina za wasanii haina haja hata kuambiwa kwamba ni wasanii.
Hajatoboa masikio.
Ukiona tu
Wewe hujatoboa hiyo.
utaona tu kwanza.
Imekupita kushoto hiyo.
Sasa mimi msanii, mimi mwanamuziki. Mimi mwanamuziki, mimi ni mtu ambaye focus yangu nije kuzeeka niwekee kiti afu napiga gita yangu huko na waimbia watu vitu.
Unapiga gitaa? Liko wapi?
Kabisa.
Mbona hujaja nalo 20?
Sasa nije nalo vipi?
Unatukosea hapo kwa project.
Nitakuja nalo vipi?
Jamani unatukosea sisi bro.
Kuja niandaa. Basi wewe siku moja toka na Bongo Project yako njoo mazingira yangu. Uje kuenjoy. Mbona mwenzako Big Chawa?
Nipe mwaliko tu. Siku yoyote mimi nakubali.
Mbona mwenzako Big Chawa alikuja akaburudika, akapigiwa gita. Yeah.
Na 20.
Na 20 yeah.
Ujuzi umetoa wapi wa kupiga gita na vipi?
Hamna. Kuna vitu vingine sio ujuzi, ni kipawa. Mimi kusema kweli hata mimi siwezi kusema eti mimi ni mpiga gita. Ila mimi napigaga tu muziki zangu. Yaani naweza kupiga muziki wangu. Ila mimi siwezi kusema napiga gita. Ukiniambia nipige wimbo fulani, labda Frakata, siwezi. Ukiniambia nipigie mtaa wa saba, siwezi. Lakini ukiniambia nipigie nyimbo yako yoyote, nitakugongea kwa sababu nitajua tu chochote nitafanya ili mradi niimbe.
Unaibiaibia. Kwa ujanja ujanja tu.
Kabisa. Yeah.
Kwa hamna kitu, ni mchongo tu.
Kawaida.
Ha?
Wewe unafikiri lazima tufanane?
Au pengine ndo sababu pengine umetoka mapisha ambao wanaweza kufanya hizi mbilinge.
Sio lazima tufanane. Alafu usirudie kusema nimewapisha. Mimi siwezi kumpisha mtu katika sehemu ambayo mimi mwenyewe nalifanya niishi.
Unafanya.
Yeah.
Toti ngoma mbona haziendi? Turudi hapa pengine.
Watu wanaomfuatilia 20% wanajua wanazipata wapi. Kwa mfano na akaunti yangu YouTube inaitwa 20 Power. Kule ndo kuna ngoma zangu zote hizi ambazo nimezifanya hivi karibuni.
Okay.
Kuna Nyumba ya Milele ambayo niliimba kipindi cha kifo cha marehemu aliyekuwa rais wa hapa kwetu Mzee Magufuli.
Mzee JPM RIP.
Yeah. Yeah. Alafu nina ngoma nyingine nimeimba na Mr. Blue pamoja na Dogo Bill Dracula inaitwa Wanasema, ipo kule. Na zote zimeenda tu vizuri. Sasa unaposema kwamba hatuzisikii, inawezekana kwa sababu tunashindwa kugawanya nguvu. Tupeleke nguvu wapi?
Sasa.
Kwenye media au kwenye mtandao? Kwenye mtandao watu wa nguvu sana, kwa sababu sisi si watu wa skendo na wala sisi watu wa kiki. Sisi tukitoa nyimbo leo tukiwaambia watu bana tumetoa nyimbo, wataenda wataiangalia, wenye kudownload watadownload, watafanyaje? Inakuwa imeisha hiyo. Inakuwa sio story kwamba umemuona? Sio hakuna ile mambo umemuona.
Kwa muziki wako hautegemei kick.
No.
Skendo.
Muziki wenyewe ni kiki tosha.
Skendo hauna.
Ya, muziki wenyewe ni kiki tosha. Ukiona mtu anategemea ka kiki fulani ujue muziki wake hauna nguvu ya kutosha.
Zipo lakini skendo hapa ambazo 20 na
Hizo ni skendo wapi za kutunga za kuchafuana? Hayo si mambo tu. Unajua mimi ni kabali yao. Kwa hiyo mimi kukuta watu wamenichafua sehemu wala usishangae.
Kabali yao.
Yaani mimi ni kabali yao. Mimi ninapotoa nyimbo leo, kuna baadhi ya watu hawalali, wanawaza ataandika nini, game inabadilika rangi. Sasa mimi siimbi kidogo. Sijui unanielewa. Yeah. Na nafikiri utanielewa muda si mrefu. Hichi ninachokiongea nafikiri utakielewa muda si mrefu. Yeah. Nataka kuwafanya watu wasilale.
Turudi nyuma kidogo. Sawa, 20 turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Tunataka tufahamu hasa Bwana Abbas asili yake ni wapi na makuzi yake ya huku totoni ilikuwaje?
Yeah, mimi ni mzaliwa wa Kimanzichana na makuzi yangu ni Kimanzichana.
Pengine tunaweza tukafahamu pia mwaka gani, mwezi, tarehe alizaliwa 20.
Mbona vitu vingine hivyo ni mapema sana kuvijua.
Tunataka
Lakini mimi mtu anayetaka kujua birthday yangu, mimi nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza.
mwaka.
Mwaka nitauficha kidogo. Lakini mtu anataka kuniwish 1st in January.
Sasa tutakuwa nashinda kusema miaka kadhaa hapa.
Sasa wewe uangalie ngoma ngumu.
Eh?
Unajua miaka tunaangalia, tumia tena naweza nikajua nimezaliwa mwaka gani.
Otea.
Mimi sitaki kuotea. Tarehe nitakosa.
Otea mwaka.
Mwezi nitakosa.
Mwezi mwaka. Mimi nataka mwaka. Tarehe, mwezi, achana navyo mwaka.
Nimezaliwa mwaka 85.
Ushakosa mpaka.
Wapi? Sija kukosa mimi.
Takupa kitambulisho mimi.
Wewe.
Takupa kitambulisho.
Kama unabisha wewe bisha.
Ndio nitakupa kitambulisho.
Mimi nikikuangalia tunajua gani na kuminimize na kuminimize na kuminimize hapo mpaka na kutoa na kurudisha kabisa ukiwa unatambaa najua huyu hapa huyu hapa.
Bana, watu wa 87, 88, 89 hapa wana matatizo yao, tuache.
Kama walimu najaribu kuletea hapa, yaani moto umekosa. Ni babu mzee wangu.
Kama miaka mingapi tu? Miaka mingapi?
Nitakuelekeza 1st in January.
Okay, sawa.
Wish me birthday.
First January.
Yep.
Turudi huko Kimanzichana kwenye makuzi yako ya utotoni.
Yeah.
20 kasoma wapi shule ya msingi, kasoma wapi sekondari, pengine chekechea?
Sijasoma sekondari.
And okay. Turudi shule ya msingi.
Shule ya msingi Kimanzichana
Mwaka gani umehitimu pale?
mwaka 2000.
Mwaka 2000.
Yeah.
Hatuchezi mbali na zile namba tumezisema, eh?
Bado sana.
Tuendelee 2000.
Yeah.
Baada ya kuhitimu shule ya msingi, wapi tulielekea?
Hapana, sijafanikiwa kwenda kuongeza elimu yoyote zaidi ya kusomea tu vitu ambavyo nilikuwa nimevichagua mwenyewe kama vile lugha nini nini basi.
Okay. Ndio hivyo hivyo. Lugha.
Yeah.
Nienda kusoma lugha gani bro?
Lugha hii ambayo tunaitumia kupatia ugali, kuombea maji.
Mbona unaruka ruka 20?
Kuombea maji, hii lugha ya kuombea maji.
Okay.
Ya kuombea ugali, ya kuweza kuongea na watu wengine ambao wanaweza kukuambia kitu ukakielewa. Yeah.
Nilienda kusoma miaka mingapi ile?
Hizo ni kozi za kawaida tu, mwaka na uelewa wako. Yeah.
Mkatoka pale. Ilikuwa ni kule kule Kimanzi alikuja mjini?
Hiyo niko town. Yeah. Mimi kule Kimanzi nimezaliwa, nimekulia, lakini harakati zangu nyingi ni hapa Tandale Yemen hapa.
Okay. Tandale Yemen.
Yeah.
Kuwa pale wahuni wengi. 20 pia ni mmoja wao.
Wahuni ni watu wa aina gani kijana?
20 pia ni mmoja wao. 20 una mke?
Kwa hiyo kutokuwa na mke ni uhuni.
Nimeuliza swali. Nimeuliza tu swali, una mke?
Unajua ni mkorofi sana. Ndio nina mke.
Una mke?
Yeah.
Safi sana, hongera.
Kwa wewe umeshatoka kwenye kundi la wahuni. Kwenye Kiswahili sanifu wanasema muhuni kwa maana ya kwanza ni yule mtu ambaye anafanya matendo mabaya kwenye jamii.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Lakini kwa tafsiri ya pili
Mimi nina mke nimeshamchagua, lakini ndoa bado hatujafunga. Yeah.
bado ile tafsiri ya uhuni wa Yemen bado tafsiri yake
Sasa ndio maana yani kuwa na mke ni ile hali ya kuwa na uhakika kwamba mimi bwana, mimi ni naye mke.
sio kisheria sasa.
Sio kwamba eti umeoa au hujaoa.
Sio kisheria.
Sogea tuishi ni mke.
Sasa kwa miaka mingapi?
Yule sogea tuishi ni mke.
Kwa muda gani?
Sasa mke ni nini?
Kwa muda gani?
Sasa nimekwambia nina mke kwa sababu nina uhakika kwamba tayari mimi sina haja ya kutafuta mwanamke tena.
Kwa muda gani? Kwa una mwanamke?
Yaani kwamba mimi nina mwanamke muda wote wa Tanzania wataenda kwenye harusi ya 20%.
Hapo sawa. Okay, bado hujapata mke. Bado hujapata mke, bado unaishi na mwanamke, bado una mwanamke. Hujapata mke.
Wewe bishabisha tu.
Fresh mwanangu. So turudi sasa kwenye muziki wetu ambao tumeufanya na ukatuheshimisha kutuweka pale mpaka leo 20 anakuja anajivunia na tuzo 5 amechukua, sijui kakalisha matembo kibao na nini.
Yeah.
Twende hapo bro.
Ami noma. Nakwambia mimi sasa.
Muziki tumeanza kufanya lini brother?
Muziki bwana, mimi sikumbuki hata nilianza lini, lakini kuanza kujua kwamba mimi nina kitu ndani yangu kinachoitwa muziki wakati tunaimba imba madrasa, nikaanza kujua kuwa na feel tofauti hata ninavyoona wenzangu wanakaa mimi na feel tofauti, sababu mimi nilikuwa napenda sana kuisikia sauti yangu kuliko sauti ya mtu mwingine pale madrasa. Lakini bahati nzuri vile vile hata ukiwa unasoma Qur'an kuna ile hali ya kuisikia sauti yako vile inavyo sound. Na mtu mwingine pia akisikia anaweza akakwambia kwamba bwana unayo sauti nzuri kweli. Kwa hiyo nilikuwa nimeanza kusikia hivyo madrasa kwamba bwana unajua unayo sauti nzuri sana. Hivyo mpaka mwalimu wangu, kuna ustazi wangu mmoja alikuwa anaitwa Shakiri.
Wana okay, mwalimu nani? Shakir Tandale Kimani.
Hiyo ni Kimanzichana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yeye akawa akaniteua mimi kuwa ni karengo. Kule kwetu karengo unajua Kiislamu eh? Karengo ni mtu ambaye anaimbisha.
Nisifahamu. Tuseme kwa master basi.
Anaimbisha sio kwa master.
Anaimbisha.
Kwa master si yule ni hivi hapa.
Kwa master ndo anaimbisha, ile ndo
Sasa anaimbisha ni yule ambaye yeye anaanza hii mnamaliza.
naitikia.
Yeah. Yeah. Baada ya hapo shuleni pia ikawa ndio hivyo hivyo. Baadhi ya daftari zangu zilikuwa mwanzo mpaka katikati masomo, katikati mpaka mwisho mashairi.
Ya kwako mwenyewe.
Mpaka ikapelekea tukawa tuna ugomvi sana na marehemu babangu kwa sababu ya kupenda mziki, na alikuwa anataka sana nisome. Yeah.
Na hapo ndo shule ya msingi tu na muziki ushaingia.
Yeah, na unajua mimi sikuenda sekondari kwa sababu ya mziki, lakini hata kufaulu pia nilifaulu. Na hicho ndio nilichomuuzi babangu, hata akanitimua home.
Home alikutimua mzee.
Akaniambia wewe kama unataka mziki nenda, ukifanikiwa utarudi. Kama ukifeli basi urudi hapa nikuelekeze cha kufanya.
Okay, kwa hiyo kwa option zote mbili.
Kama utakuwa hujachelewa, nitakupeleka tena kwenye shule au kwenye kozi yoyote. Yeah. Lakini kama utakuwa umechelewa basi nitakuelekeza cha kufanya.
Okay.
Yeah. Kwa sasa nami kutokana na ule msukumo wa kuamini kwamba mziki inaweza, alafu unajua kuna wakati unaona kama vile shule inaweza ikawa inakuzingua kama una jini la mziki. Kama sema da, kumbe nimepewa uhuru, mimi ngoja niondoke zangu nikafanye mziki.
Sobbing sound inakwambia ndani.
So ya kwa hiyo ikabidi mimi niondoke zangu kweli. Nikaishi maisha ya mtaani nikiwa mdogo sana.
Almost kwa miaka mingapi mtaani? Unaingia.
Mtaani miaka 4. Yaani miaka yote ile ambayo baada ya mwaka 2000 mpaka nakuja kutoka mimi niko mtaani.
Kama miaka mingapi? Yaani uliingia mtaani kwa miaka 10 na ngapi?
Miaka 4 pale.
Miaka 4?
Yeah.
Kwa miaka 10 na.
Nakwambia ni miaka 4 mtaani.
Anoti, wakati unaingia mtaani, umri wako anoti, mimi sitaki kujua ulikozaliwa.
Wewe sasa kujua nimezaliwa mwaka gani? Hiyo mimi najua upo katika hii process zako zile zile.
Sitaki kujua
I say, yani wewe hujui kama mimi ni mwalimu.
Yaani kwamba ngoja tuanze hapa, ngoja tuanze hapa.
Yaani mimi ni mwalimu wa kwaya kama wewe. Niko ya master mwenzio.
Tunachokiangalia ni nini 20?
Tuachane na mambo. Mimi nimekaa mtaani miaka
Tunachokiangalia ni kwamba ngoja sasa. Umekaa mtaani miaka 4.
Yep.
Tunachokiangalia, umeingia mtaani ukiwa kwenye rika gani?
Yeah. Kwenye rika la mtu ambaye ametoka kwenye shule ya msingi.
Okay.
Yep.
Sawa, tuendelee.
Yaani ambapo tulikosana na mzee, ananiambia, naambia mzee mimi siwezi kwenda huko. Au la, kama unataka niende huko basi nifanye hata ngoma moja kwanza.
Nilipia hata ngoma moja. Alafu mzee pia alikuwa haelewi zaidi kuhusu Bongo Flava. Alikuwa anajua kwamba ili mwanawe anikamilishe kuwa mwanamuziki, alinunulie kila kitu cha muziki yani. Kuanzia ma drums, ma trumpet, manini, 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 manini ndio.
Na wewe mwanamuziki.
Alafu akaniuliza yeye, kwa hiyo uko studio shilingi ngapi? Kipindi hicho ilikuwa kurekodi shilingi 30,000 studio kubwa. Nikamwambia shilingi 50,000. Sasa ndio vitu gani 50,000? Si upumbavu uchizi. Watu hapa nyumbani kwangu. Sababu akaona mimi najua muziki hata magita manne sijui nini nini nini. 50,000. Huyu itakuwa kuna vitu vinamchanganya.
Kakutimua mzee.
Basi ilikuwa hivyo. Kwa hiyo nikaanza kuhustle na muziki hivyo. Tukaja kwenye talent show nyingi huku nikawa nakuja na shiriki.
Ukapita mtaani.
Hata kwa wakati fulani Kinondoni hapo. Kulikuwa kuna talent show fulani ilikuwa inadhaminiwa na kama sio East Africa Radio kipindi hicho, basi itakuwa ni kina Majizo enzi hizo. Nikakutana na kina Keisha pale. Kipindi hicho Keisha nako kadogodogo. Nikashiriki pale mpaka kwenye kumi bora nikawepo. Kuna mwanamuziki mmoja namkumbuka hadi leo, lakini sijamsikiaga yule jamaa anaitwa Osb. Yaani jina lake limenasiaga kwenye akili yangu.
OSB.
Osb. Sijamsikiaga huyo. Alikuwa na sauti nzuri yule jamaa. Mimi kwa jamaa akiwa anaimba nasema huyu jamaa hata akiwa namba 1 ni mimi fresh.
It's fresh it.
Lakini wewe mimi sijamsikiaga tena yule jamaa.
Alafu uliishia top 10 huko.
Nilishata top 10 afu kipindi hicho kuna mambo mengine yakaja akanipiga na kitu kizito kichwani.
Na bado ukasikika.
Mahusiano ya kwanza.
Turudi kwanza kwenye muziki hapa kabla tujaenda kwenye mahusiano.
Nikaja kuvurugwa.
Kabla tujaenda.
Ikabidi sasa ndo nikaharibu kwenye hiyo talent show. Kuna vitu vikaingizana sasa vingine. Kwa hiyo mambo kama hayo tumemaliza.
Okay.
Tuendelee na maswali yako.
Ngoma na muziki umeanza wakati huo sasa.
Wakati miaka ya 90 ndo nimeanza muziki.
Wakati ndo hiyo.
Yeah, kwa sababu siku.
Unajitafuta humo ndani mpaka ukafanye nini na nini.
Yeah.
Ngoma yako ya kwanza ulianza mwaka gani kuachia sasa rasmi?
Kuachia rasmi ni Mane Mane. Lakini yani iliyosikika, lakini mwaka 2004 mwishoni, mwaka 2005.
Unakumbuka kwa mwaka gani ilikuwa? Maneno?
Kwa sababu albamu ya Mane Mane imeuzwa mwaka 2005.
Okay. Lakini kuna ile ndio imekuja kukutambulisha kwa Watanzania tunakujua sasa.
Lakini kuna hadhi inashuka kipindi hicho nilikuwa na rap. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa QTB Yusuf. Kuna wimbo unaitwa Hadhi Inashuka. Tulienda tukarekodi na mama yetu, mama yake aliuza hadi jino la dhahabu ili mradi watoto twende studio. So unajua, tukaenda tukarekodi kweli.
Bi mkubwa anawapigania.
Atupiganie. Tukaenda tukarekodi nyimbo. Nyimbo ilikuwa ni kali. Tulirekodi Backyard Record. Kipindi hicho Mariam Complex yupo.
Complex hiyo.
Yeah.
Kitambo.
Kitambo. Tulirekodi, alitugongea biti bonge moja ya biti. Hiyo nyimbo ilikuwa inapigwa saa 8 ya usiku tu Radio Uhuru. Jamani fitna zilikuwepo.
Hiyo ngoma uko nayo mzee? Tunaweza kaipata hiyo ngoma hadi inashuka.
Sidhani kama tunaweza tukaipata, hatuipati.
20 bana.
Haki ya Mungu, kipindi kile utunzaji wa nyimbo ni kwenye CD, na CD haiwezi kuishi kwa muda mrefu kiasi hicho.
Lakini kama ilikuwa inapigwa Radio Uhuru, sure kwamba tukienda Uhuru pale tukienda kuiomba.
Pale itakuwepo pale. Pale radio itakuwepo.
Nadhani mimi itabidi nikutafute siku tuende pale.
Itakuwepo. Itakuwepo pale.
Tukatafute hadhi inashuka.
Inaitwa Hadhi Inashuka. Alikuwa anachana.
Hebu tukumbushe bro, ulipitaje?
Kuchonga eti kisa umetoswa, hadhi inashuka. Kusika sehemu sipo usishwa, hadhi inashuka, hadhi inashuka kwa msanii kubweteka, hadhi inashuka, hadhi inashuka, siri zako kuanika, hadhi inashuka.
Na hiyo ni baada ya uhusiano wa kwanza kukuvuruga.
Kipindi kwa tayari shasahau, alafu na bang nafikia hadi studio. Alafu ngoma yangu nyingine ya pili kaenda kurekodi ilikuwa inaitwa Kufa Kufaana. Hiyo nikakutana na Marehemu Roy.
Jireko.
Akanitengenezea biti. Naenda kurekodi kila siku napangwa tarehe, afu hela nishalipa. Naenda pale nakaa siku kama tatu pale studio napigwa na mbu nini. Nikakasirika siku hiyo. Nikaanzisha mtiti pale. Marehemu ikabidi anizingue kinoma yani, akanirekodia nyimbo ovyo ovyo. Na mimi nimegundua kwamba kanirekodia ovyo ovyo, lakini nilikuwa naendelea, tumemaliza. Nimetoka pale nje nikaipiga mawe pale pale ile tape alonipa. Maana ilikuwa kwenye tape, kwa CD, sijui kwa CD yeye.
Ete.
Nikaivunja pale pale, afu ndo nimeshamaliza hasira zangu. Huyo nikarudi kimaza, afu nikasusa muziki nikaacha.
Kondoa. Roy alisemaje baada ya kuona umefanya hivyo?
Hamna. Mimi nimwambia tu kweli kwamba sasa mwanangu, Mtu ambaye wenyewe twende tuje mwezi fulani. Mazoezi nimeshafanya. Maana kipindi hicho huwezi kurekodi mpaka uambiwe uende kafanya mazoezi. Sasa nakuja tena leo na tukaisha siku tatu.
Yeah.
Sisi tunatoka mbali tunakuja hapa studio. Mimi natoka Kimanzi, kuna watu wanatoka Mbeya wanalalamika vile vile. Sasa ile pale mimi kawa inaniuma sana. Kwa huyu jamaa bwana huyu anazingua. Alinizingua hiyo sauti iliyorekodiwa humu kama kinanda cha biti. Mimi nikasema fresh tu. Sio mweza pale tena ananipa mimi nilipochukua.
Pasua pasua.
Ambia haya poa tumeongea.
Hasira za kutosha. Okay, Mane kuwepo pale.
Maana wakati huo bado, maana nimeenda kurekodi mwaka 2003. Ilikuwa tumetoka na rafiki yangu mmoja anaitwa Saleh Kiedu, tukawa tumeenda Kunduchi kuogelea. Tumefika kule njiani wakatuona washikaji, maana ukifika pale Mtongani kipindi hicho pale Kunduchi, ili uende kule hakuna gari wala usafiri unaoruhusiwa zaidi ya baskeli. Washikaji wakawa wametubeba kwenye baskeli. Ah, nyinyi wasanii nini? Tunaona kama mmekaa kama wasanii, kuna studio hapa, mnaenda studio. Sasa rafiki yangu anajuaga mimi naimba. Na hela alikuwa nayo sana. Akasema kama vipi kama kuna studio basi twende tukapaone, kama vipi mimi nakulipia ukarekodi. Kweli kufika pale akanilipia. Kwa rekodi yule jamaa mwenye studio, brother mmoja alikuwa anaitwa Sefu Mduda. Ilikuwa sio studio kubwa, lakini jamaa alikuwa anapenda muziki sana, kana kwamba akawa ana ka studio pale nyumbani kwake.
Sasa.
Alivyonisikiliza akasema haina haja ya kuchukua hela. Akamrudishia hela yake. Akasema kuanzia sasa hivi sasa utakuwa unatoka Kimanzi unakuja hapa kurekodi. Utakuwa hapa Rebo. Kwa hiyo pale nikaanza kuwa Rebo pale, mwisho wake nikawa nakutana na JI kipindi hicho na JI Sefi Record.
Ilikuwa inaitwaje ile? Okay.
Kipindi hicho JI naye ni bwana mdogo.
Kanajitafuta kidato kimoja. Hajitafuta hapo, hajatoka tena kidato hiyo.
Kabla kidato kimoja kilichosikia, tunasikia mimi kwako wewe nishajidatia, kuna sifa zote binti malikia.
Kanamwangalia huyo mdogo mtoto vipi huyo?
Afu ndo Star wa studio yani, tunajua. Nyimbo yake ndo inaenda yani. Kina Matonya wanakuja pale, Tunda kipindi hicho hata haimbi. Ni rafiki tu wa Matonya ya. Basi nikawa ndo sasa kazi inaenda na record inaenda mpaka nikarekodi nyimbo 12 kwenye studio hiyo moja.
Studio moja.
Hizi mane mane nini zote zilikuwepo, lakini kwenye original version. So hizi ambazo umezisikia zilizohit hizi ni remix hizi zote hizi.
Okay.
Kwa brother naye yule alikuwa ananielewa zaidi, mwisho wa picha akawa anasafiri. Alikuwa sijui anaenda Egypt, sio kaenda kusoma wapi, kama sio Misri. Wakati anaondoka sasa mimi nikawa sasa simjui producer mwingine, sijui radio, sijui DJ, sijui chochote yeah, nikawa nimekata tena tamaa. Kwa mara ya pili nikaacha muziki. Kumbe wakati anaondoka alikuwa kaacha sasa zile nyimbo kwa brother mmoja anaitwa Dickson Ponela. Yeah. Wakati amemwachia zile nyimbo sasa, kumbe huku akawa anazijaribu jaribu.
Kwa Dick sasa. Dick anajaribu. Labda hii, labda hii.
Anazijaribu jaribu. Yeye alikuwa anafanya kazi ile kwa akawa anajaribu kuachia moja moja.
Radio.
Walipiga kama wiki moja Binti Kimanzi ka. Binti Kimanzi ambayo niliimba na JI wote sauti zetu za kitoto. Na pia kwenye albamu ya kwanza ipo hiyo nyimbo. Mtoto tulia. Sasa ndio amemchagua. Sauti ambayo sasa hivi hata hatuwezi kuimbia.
Kajua ni Bushoke, Bushoke kumbe alianza JI.
Alianza ni JI.
Bushoke akarudi tu.
Sasa ile pale imejaribiwa kama wiki watu wakawa wanaelewa sana, lakini sasa haijulikani 20 iko wapi.
Huyu mwenyewe aliimba mbona hata hatujui.
Mimi nipo Kimanzi mshavurugwa muda huo shata na muziki nishaususa. Naimba nafanya maigizo. Tunaigiza, tupo na kundi letu moja inaitwa Solidarity Youth Group. SYG. Sasa huku imeendelea wakajaribu sasa yeye akiwa anashirikiana na brother mmoja anaitwa DJ Warungu. Kipindi hicho ni PRT kabla ya TBC.
RTD.
PRT, RTD, RTD.
RTD. Radio Tanzania Dar es Salaam.
Sio PRT, ilikuwepo pia PRT.
Ilikuwa ni nyingine.
Baada ya hapo ikaja PRT.
Hiyo nyingine hiyo.
Hiyo hiyo.
Ya, wakati huo sasa isha change. Wakati wa hiyo isha change kuja huko RTD.
Basi bwana alikuwa yule DJ naye wakati ndo anaanza pale. Walikuwa na urafiki na Diki, nafikiri ni marafiki hadi sasa. Kwa wanasaidiana. Akampa na yeye Mane Mane. Mane Mane Binti Kimanzi wakawa wanaziachia. Sasa ikawa watu wanaipenda na wanamtafuta 20, hawajui wanampata wapi. Wanatangaza kile kitoka kupiga nyimbo, wanasema huyu anaimba nyimbo hii tunamtafuta. Kina 20% wakawa wanapanda pale gorofani pale Magic kila siku.
Wengi.
Ma 20 kibao.
Alafu hawajui kama bro ana nyimbo 12 kwenye CD. Kwa hiyo wanajua nyimbo mbili tu. Akija pale akiambiwa imba, anaimba Mane Mane, anaimba Binti Kimanzi. Haya, niimbie nyimbo fulani.
Nyingine sina, sijui.
Hajui.
Werudi.
Unaenda mwana.
So wewe.
Yeah. Na mwisho wake akaja mshikaji wangu akanambia, bwana wewe unatafutwa huko town. Tena mara ya kwanza ilikuwa ni marehemu babangu. Alienda kwenye semina zao huko.
Mm.
Sasa akawa anaonyeshwa vidole na wenzie. Huyu ndo babake 20, ndo babake 20. Sasa nawaza, nyinyi mbona mnaonyesha vidole? Anambia wewe mwanao anatafutwa. Wewe mtoto wako mwanamuziki, alafu anatafutwa anajua. Baba akashangaa. Na wakati wote tunajua tuna kabifu ketu kale.
Kachini chini mtu bee tu.
Sasa ikabidi akaona, sasa kama ndivyo kule, kumbe kweli mtoto anaweza. Sasa mimi kumfuata itakuwa hatuwezi kuonana.
No man. Au kama
Kwanza hawezi kuniona. Mimi nakuwaga wa kwanza kumuona, afu nikimuona mimi kwa sababu sipendi kuambiwa maneno yatakayoniumiza.
unachimba mzee.
Si unajua? Alafu hata mimi nilikuwa sipendi kumuumiza kwa sababu najua kuna kitu fulani mzazi kama anataka kutoka kwako wewe ukiwa ukifanya pia unamuumiza.
Anakitaka kutoka kwa. Mm.
Kwa hiyo katika ile hali ya kukwepesha zile sumaku zisije zikavutana, mimi nilikuwa mtu wa nikimuona tu.
Unachimba mzee.
Yeah. Akaenda kumfuata mama. Aliporudi tu akamwambia mama, wewe huyu mwanao unaona naye?
Mm.
Mama akamwambia sasa wewe ndio ulomfukuza hapa nyumbani. Mimi ni mtu wa kukaa hapa nyumbani. Mimi naonana naye vipi na wakati wewe ndio unatembea tembea huko, unatoka unaenda huko.
Mm.
Kumbe mimi na mama tunaonana kweli.
Hey.
Tunaonana hasa. Maana mimi nikimuona tu mshua yule kapanda gari kaenda hivi.
Unarudi zako.
Yule mzee tena anaenda kwa bibi mkubwa. Wewe nasikia sasa hivi uko hivi. Unajua maneno ya uongo kama ukiwa upo nyumbani wanampelekea mama. Wewe nasikia sasa hivi uko hivi. Mwambie wewe nitazame nikoje. Nasikia uko hivi, nitazame nikoje. Basi.
Mm.
Kwa hiyo hana hata pressure na mimi. Wao wanamwambia kama vile anioni. Wanampelekea maneno.
Mm.
Wanamwambia kama vile mama yeye hajawahi kuniona. Kumbe mwenzake mwenzao ananionaga sana tu.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa kama wanatwanga maji kwenye kinu. Na hizo baraka ndio zikawa zimekuja kumsaidia baadaye.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa hivyo ikabidi ampe hela. Kaambia sikiliza sasa. Wewe najua lazima ukutane naye mwanao muongo wewe. Shika hizi hela. Mpatie mwanao, akija mpatie aende town. Mwenzake wanamtafuta kwa shughuli zake. Mama akampa hela mdogo wangu mmoja anayenifuata anaitwa Rahim.
Mm.
Yule Rahim mimi hata kama nilikuwa nimehamia wapi usiku, mgeni wangu wa kwanza anayehusiana na mimi atakuwa ni yeye.
Mm.
Yaani alikuwa ananipenda sana. Basi Rahim akaja siku hiyo. Mimi ndo nimechoka zangu, nimetoka Mbagala mbele, nagonga debe bwana mdogo. Rahim akaja akanikuta, akaniambia brother, mama akasema uende mjini. Uende kwa bi mkubwa. Kuna mama yetu mkubwa hapo Tandale.
Kuna nini tena?
Kuna nini? Mambo yako sijui, mambo yako ya muziki sijui unasema tayari sijui wanakutafuta. Nikamwambia sawa. Sasa mimi kwa haraka haraka nikaona yani mimi niko hapa stendi nagonga debe. Wanaotoka mjini wanaoenda mimi ndo nawasafirisha. Alafu mtu yuko kule nyumbani tena ni pembeni ya kimsichana kidogo. Aseme mimi natafutwa mjini, habari hizo kazipata wapi? Zinivuke mimi mwenyewe hapa zikamkute yeye huko.
Mm.
Labda mama amenionea huruma maisha anayoishi huko mtaani. Ameamua kumsupport. Basi baridi. Kachukua hela nikaweka mfukoni nikafanya ninavyotaka mimi, nikanunua ninachotaka kununua mimi. Siamini chochote. Ndio mpaka alipokuja yule kijana huyo ambaye baba yake alikuwa ana mabasi. Ana vibasi vidogo vikosta costa nini, vilikuwa vinaenda Kibaha. Lakini siku akachukua costa moja akaja nayo kule kwa ajili ya kunifuata.
Mm.
Kwa sababu katika harakati zangu kipindi kile za talent show nini ndio nilikuwa lazima nifikie kwake kwanza.
Okay.
Alafu ndo napanga mashambulizi.
Mm.
Kwa hiyo sasa akawa choka ile hali ya kwamba eti mimi natafutwa alafu yeye yupo anajua mimi nilipo.
Yeye yupo pale. Mm.
Ndio akaja kunifuata bwana. Kaja akanifuata. Alipokuja kuniambia hivyo ndo nikaanza kufananisha na yale maneno aliyoniambia dogo.
Kumbe kweli bi mkubwa kwa serious.
Kumbe kweli. Sasa tumefika Mbagala kumpigia imepigwa simu manake kipindi kile kule hamna minara minara wala nini.
Mm.
Kwa hiyo tumefika mpaka Mbagala ndo kupiga simu kwa Blazadiki kupokea. Hapo usikia tu sauti, wewe kweli ndio mwenyewe kabisa 20. Njoo huku posta. Tumefika posta, maisha yakaenda hivyo. Ndani ya wiki moja tu nilikuwa nisharudia zile nyimbo nyingine zote ambazo zitakiwa zirudiwe. Mane Mane zilikuwa mbili, moja tukaiacha. Binti Kimanzi zilikuwa mbili, zote zilikuwa kwenye albamu.
Maisha ya Bongo mbili zote zilikuwepo kwenye albamu ile ya utoto na ya wakubwa. Yeah. Ndio ilikuwa hivyo.
Okay, kwa hiyo zile kutafuta wale watu ambao ufanya nao kwenye ile album, wale watu wapya sasa, ulitafuta wewe au utafutiwa na management ambayo?
Yeah.
Okay.
Management ndio ambayo ilishughulika na zoezi la kuwatafuta. Baada ya kuniuliza kwamba ni mwanamuziki gani unaweza ukafanya naye, nikamwambia nataka kufanya na Dully Sykes, na kweli tulifanya na Dully Sykes wimbo unaitwa Tamaa Mbele, ukuwepo katika albamu ile ya Manemane.
Ndio.
Ila hakutembea kwa sababu hatukufanyia promotion yoyote ile hapo.
Promotion. Okay.
Wimbo wa pili ulikuwa ndio ule pale Binti Kimanzi ambao nilifanya na Bushoke. Ya, zote vision zote mbili zilikuwepo. Original vision na ile remix.
Remix.
Yeah.
Kwa remix ndio ilikuwa ya Bushoke.
Yeah, Bushoke.
Original version ndio ilikuwa ya mwanao.
Yeah, JI. Yeah. Juma Isa.
Mtoto wa Nzega.
Dr. Nzega.
Binti Kimanzi unaikumbuka vizuri?
Kabisa.
Mashairi yake tukumbushe walau basi bro, tupitishe humo.
Sema nasikitika sana, siko vizuri, japo nitajaribu.
Pole.
Siko vizuri, nasumbuliwa na kifua. Yeah. Mimi nakupenda mpenzi, ila naogopa lazi, tatizo lao wazazi, wanakimbilia radhi, nivumilie mpenzi, niwalizishe wazazi, tampa talaka mwenzio, arudi kwao Kimanzi, kulala silali naye, mimi chini juu yeye, chochote sishei naye, mimi namnyanyapaa yeye, chakula chake nakataa, asije nipa limbwata, kwa wazazi swadakta ndani ya ndoa, fujo kila kukicha, yani deile, toto tulia. Yeah.
Tumemchagua.
Kumbe unajua kuimba kijana.
Sema tu sijapata mwalimu wa kunibrush.
Hamna. Vitu vingine havihitaji ualimu. Ni confidence tu.
Jamani, 20 ana kiburi sana. Yes, ni Bongo Project na usichoke kutufuatia kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Bongo Project, lakini pia unaweza kutupata kupitia website yetu ambayo ni www.bongoproject.org. Lakini kwa wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii, njoo Instagram na Facebook, andika Bongo Project alafu share na sisi kwa chochote kile na tutaweza kukifanyia kazi, halafu tutaendelea kuwa familia. Fanya hivyo sasa ku like na ku comment pale kwenye posti zetu ili tuweze kwenda pamoja. Mimi ni Bavuga JR. Unaweza pia kunipata kupitia Instagram page ni bavuga_jr, halafu unaweza kuniambia chochote na tukashare pale tukaona mambo jinsi yatakavyokuwa. Brother 20, tuendelee hapo ambapo umeanza sasa kuachia hizo track na umeshapatikana rasmi, mmekaa na kuongea jinsi ya kufanya muziki kama biashara.
Yep.
Tuamini kwamba hapo ndio tulifanya turning point kwenye muziki.
Kiukweli pamoja na kuwa niliwahi kuacha mara mbili. Nilishawahi kuacha mara hizi mbili.
Ambie.
Lakini muziki mimi nilikuwa ni tumaini langu la zamani mno. Japo nilikuwa napenda sana kuigiza kabla ya kuimba.
Sawa sawa.
Yeah. Lakini muziki ulikuwa ni tumaini langu kwa sababu wenyewe nilikuwa naweza kuliko kitu kingine. Yeah. Nilikuwa naweza sana kuimba. Iwe kwaya, iwe nini, kitu chochote kinachoitwa tu kuimba. Hata nilipokuwa kwenye maigizo, kila igizo ambalo nilikuwa nalitunga mimi nilikuwa lazima liniweke na nyimbo. Yeah.
Watu waimbe, wewe uimbe.
Yeah, naimba kwa sababu nilikuwa nikitunga igizo pengine mimi nitajiweka main character, basi nitajitafutia tu sehemu ambako nitaimba.
Okay.
Tusha kuigiza mpaka tukakimbiwa na watu, sisi wanalia mpaka wanakimbia. Yeah. Yeah.
Poa sana. Wakati hizo ngoma sasa tunaanza kuziachia, tunaziachia, tunaziachia.
Yeah.
Studio tukabadilisha pia, si ndio? Tukaenda studio nyingine. Mtu ambaye alihusika kwenye kutengeneza hizo remix alikuwa ni
Remix nyingine ilikuwa inaitwa Tama, nani ilikuwa inaitwa Y. Y kule pia ilikuwepo, lakini ile ya kule haijawekwa katika albamu ya kwanza. Ila huku ilitengenezwa na Comorian pamoja na so Comorian ilitengenezwa na Enrico pamoja na Steve White.
Saidi Enrico Bizima.
Kipindi hicho Steve White ni kijana mdogo.
Kwa ni Sound Crafters hapo.
Sound Crafters, yeah. Alafu Maisha ya Bongo Bizman na Enrico. Binti Kimanzi Bizman na Enrico.
Ndio maana vinanda vingi sana.
Binti Kimanzi Manemane hivyo hivyo pia.
Bizman na Enrico pale pale Soundcrafters.
Okay.
Kwa pale tulitengeneza nyimbo 5 kwenye albamu ya kwanza.
Sasa.
Kulikuwa na nyimbo inaitwa Imani za Kishirikina. Kulikuwa kuna nyimbo ile hujasikia na haijafanywa video. Nitakujaga nifanyie video nyimbo zangu zote ambazo watu hawazijui. Ndio kitu cha pekee ambacho kinaweza kufanya muziki ukabaki katika ramani yake. Kwa sababu tulichokuwa tunataka sio kuimba tu, bali kila muziki tulioimba ufanye kazi kwenye jamii. Yeah.
Sawa sawa.
Kwa kuna Wai, Imani za Kishirikina, Manemane, Binti Kimanzi na Maisha ya Bongo 5.
5.
Alafu hiyo niliyofanya na Dully Sykes ndio nyimbo yangu ya kwanza kukutana na Manuota.
Inaitwa
Hiyo Tamaa Mbele.
Tamaa Mbele. Na hukuiachia pia hivyo, haukufanyia promotion.
Hiyo ndio nyimbo haikufanyiwa promotion yote, iliwekwa tu kwenye album. Ile ndio nyimbo yangu ya kwanza kukutana na
Chorus yake ilikuwa inaimbwaje mtoto?
mimi nilikuwa naimba tamaa mbele, busara ifuate na kufanya wewe hivi sasa ujute. Tamaa mbele hivi sasa ufuate. Tamaa mbele, busara ifuate na kufanya wewe hivi sasa ujute. Busara ifuate kwa raga. Ila Dully akaja akaimba vingine, ikawa kapuka. Kwa hata ikapoteza ile mwelekeo. Sema hatutaki kuongelea sana mambo hayo.
Sawa.
Yeah, lakini ilikuwa ni sababu iliyosababisha mpaka ikaonekana ni nyimbo ya kawaida.
Sifanyiwa hata promotion na nini.
Yeah.
Okay.
Ndio tulifanya kwa Kameta. Kipindi hicho Manuota ipo kwa Kameta.
Mzee atakee huyo.
Kwa hiyo ikafanyika pale.
Okay.
Nyimbo nyingine ya kupumule Mambo Bado. Lakini yenyewe Mambo Bado ni ile ile ya kwenye studio Safe Record kwa Blaza Sefu Mduda
Ya mwana Sefu.
Yenyewe iliwekwa mule kama yenyewe.
Kaingia kama ilivyo.
Kwa hiyo ile albamu ilikuwa ni albamu ya nyimbo 6, lakini remix zilikuwepo 2, ikawa ni
2. Nyimbo 9.
nyimbo 8.
8. Huko 5 zile remix 2 kawa 8.
5 Tamaa Mbele ya 6 na zile Maisha ya Bongo na Binti Kimanzi ambazo ni remix 8.
6. Kaingia. Okay.
Ikauzwa kwa jina la Manemane. Manemane wimbo moja tu ndio ukauza album
Maana ilienda sana.
sana sana East Africa na kwingineko.
Tukirudi kwenye Binti Kimanzi, ilikuwa ni story ya kweli?
Sasa hapana, mtoto wa miaka 14, 15 anawezaje kuwa na akaambiwa aoe? Mimi naandika hiyo wimbo na miaka na
No, kwamba huenda sio wewe, lakini labda ni story ambayo ilitokea kwa mjomba, brother tulishuhudia.
no. Nimekutana tu na watu ambao wanasema hiyo story inanihusu baadaye. Lakini mimi niliandika niko mdogo. Yaani kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinanijia kama vile ni sijui ni upako, sijui ni nini, wewe unasema nini?
Una upako wa kimuziki.
Unajua kikawaida ujue muziki ulivyo. Wewe kama ni mwanamuziki kweli, wewe kazi yako sio kukutwa na matukio. Lakini wewe kazi yako ni kukutwa na feelings za wale watu wanaokutwa na wale matukio. Ndio unaweza kukuta unamwimbia mtu jambo hayuko hata nchi hii. Lakini huko aliko anasema da jamaa kama kaniona. Kwa nini? Wakati wewe liwe linamtokea wewe mwanamuziki huku linakuja kama wazo, kama idea.
Mawazo.
Yeah.
Nyimbo zako nyingi sana zimekuwa
Na mtindo huo. Ndio.
zinakuwa hivyo mpaka mtu anajiuliza vipi,
Hata Mama Neema. Watu wengi wanasema pole bwana, mimi sijafiwa, mimi sio Baba Neema. Ni story inamuhusu mtu mwingine.
Ambayo pia ni ya kusadikika, haikuwa true story.
Yeah. Bange bange.
Hiyo imekutokea sasa hivi.
Sio kwa sasa imekuja kutokea baada ya kuimba. Sio kwamba eti nilianza kukutwa na hilo tukio, a. Yaani nishaimba, nishaishi, baadaye ndio nakuja kukutana na mazingira haya.
Kula vitu sana mzee.
Hamna, sio kukamatwa nini, kuzinguliwa nini.
20 bwana.
Kuna vitu sana vingi baba.
Turudi kwenye ile album ya kwanza. Album ya kwanza imeleta mafanikio sana. Mimi siongelei kwenye pesa tu, kwa sababu mafanikio kuna vitu vingi sana.
Sana. Ndio. Sana sana sana.
Pengine 20 kuna milango ilikuwa unasukuma, lakini sasa hivi unavuta.
Sana. Kwanza yani ile kuweza kuonekana katika watu ndio ilikuwa kitu cha kwanza. Unajua mwanamuziki alivyo, ndoto zake kwanza ni kukaa pale. Alafu atakapofika pale ndio anaweza akatafuta jinsi ya kuishi.
Okay.
Ya, kwa hiyo tuseme uongo. Ni albamu iliyoingiza pesa nyingi, hata kama sio kwangu, lakini mimi kwangu imenisaidia sana kuliko pesa.
Okay.
Sijui unanielewa eh? Ya, imenisaidia sana kwa sababu albamu hiyo ndio iliyosababisha mimi kuja kuchukua tuzo 5 baadaye. Albamu hiyo ndio iliyosababisha mimi kuwa 20% huyu hapa.
Ambaye Bongo Project tunamtafuta mwaka mzima na bado hapatikani tu mpaka tutume email, barua.
Yeah, mmenitafuta sana. Poleni sana, poleni sana. Sasa hapo ukichunguza ndio utagundua kwamba Kila binadamu ni muhimu. Na uko peke yako dunia nzima. Ingekuwa mnaweza kumpata 20% wa bandia, bwana mimi nafanana na watu wengi sana. Lakini kwa sababu mimi ndio natakiwa, lazima tu mnione mimi. So lazima ni proud of myself. Niko peke yangu dunia nzima.
Unatutambia na lugha hiyo.
Yeah.
Sababu umekaa nayo sana.
Ah, si mbwembwe tu hizo. Wale kitu gani?
Poa sana. Baada ya kutoka pale, albamu ya kwanza ikaleta mafanikio. Na kuna watu wengi ambao walihusika na kusimamia albamu yako, pengine mbele ya macho ya kawaida na hata vilivyopo nyuma ya pazia, ambao walisimama kwa ajili ya kusema 20 ana kitu.
Ndio. Hata wasioonekana ya. Ndio.
Kutokana na kitu chake na sisi tunaweza kupata kitu, kwa sababu kwenye kila supporting kuna mtu anapata kitu.
Ndio. Na ndio support nyingi za kibongo.
Mkono unapita, eh?
Ndio support nyingi za kibongo.
Na zinatusaidia sana.
Yeah, zinatusaidia. Si ndio maana tunao watu wengi mpaka leo. Sasa hivi tunao vizazi vingine na vingine kwa sababu ya support.
Kwa nini ngoma ambazo umezisema uliamua kuzifanyia remix na hukuamua tu kuziachia kama zilivyokuwa?
Maisha ya bongo. Kwa sababu nilijua kabisa huu ni wimbo mkubwa. Nitakutana nao tena. Huu wa sasa nilioimba, nimeimba niko mdogo na miaka 14, 15. Sauti hiyo sitakuwa nayo kesho. Lazima niimbe nyimbo kwenye sauti ambayo nitakuwa nayo muda wote.
Okay.
Binti Kimanzi hivyo hivyo. Ni wimbo kwanza wenyewe tu ni wimbo wa mtu ambaye tayari kashafikia umri wa kuoa. Sasa unaanzaje kuimba una sauti ya mama? Kwa sababu kipindi kile tunaimba mimi na JI. Hatujulikani kama ni wanaume kabisa. Tata tulia. Sisi tumemchagua. Yaani ni videmu fulani. Kwa hiyo ikawa inapoteza kama inapoteza ladha fulani, unajua eh? Inatakiwa nyimbo ya kiume kuna sauti zake fulani hivi. Hata kama ni nzuri kama ya Bushoke, lakini inaonekana imekomaa. Yeah.
Okay. Ungefanya muziki, maisha yakaenda, vitu vikaanza kuingia.
Yeah. Like imagine, sorry, kama leo hii ningekutana nayo Binti Kimanzi ile nilifanya nayo na JI na kutana nayo stage, ningekuwa nafanya nini?
Sijui uliimba utotoni.
Ah, sasa sasa hizi unaimbaje ndo? Ninateseka tena sorobika. Unatumia sauti ya pajani.
Mbona sisi tunasikiza tu nyimbo za watu fulani ambazo zimeimba utotoni?
Ah, mtoto ni mtoto tu.
Na sasa hivi ni mtu mzima na
Huwezi kujikamua kama mtu mzima, labda kurap. Lakini voko ya mtoto nota yake ni tofauti na mtu mzima
Afu uko na rap 20.
kabisa.
Kwa hiyo uliacha.
Mimi nimeacha kurap lakini naimba zile rap zangu. Yaani ile ni muziki yangu niliacha kuirap nikaibadilisha ndio nikawa naimba.
Yes, ndo swali linakuja, kwa nini umeacha kurap?
Nilikuwa napenda sana feelings. Unajua ukisema nakupenda kwenye rap ni tofauti na ukiimba ile nakupenda. Yaani ukiimba inakuwa na kitu kingine fulani.
Unatukosea watu wa rap.
Na kwa mimi sio na hip hop sasa hivi.
Unatukosea watu wa rap.
Mimi sijali kuto yani sijali yani
No, not hip hop, watu wa rap unatukosea. Kwa sababu hip hop ni na rap ni nyingine. Kwa sisi watu wa rap mnatukosea.
hapana. Kwa upande wangu mimi naona rap ndio hip hop wenyewe. Yaani hauwezi kurap kwenye R&B.
Kweli? Mbona akina Ben Pol ana rap tu bro?
Ah, bwana.
Mbona ana rap?
Mbona rap?
Yeah, mbona Ramadia ana rap?
Ah, bwana. Mungu nisaidie.
Mbona rap? Ferguson leo kwenye muziki wake ana rap na anaimba sebene, anafanya sebene.
Au kina Ferguson unasikia. Wale sasa wale wana rap, inawezekana wale wana rap. Lakini usije kuniambia eti Christian Bale ana rap. Wewe nani kama mama ndio kuna hiyo.
Kwa nini inashindikana? No, mimi nimekutolea mfano watu wanao rap.
Ah, mimi wewe ndio
Mimi nimekutolea mfano watu wanao rap, nikakwambia hip hop tuiache isimame kwa sababu hip hop ni utamaduni ambao umejaa
sawa, hebu tufanye sasa. Mimi nimeongea tu kwamba yani nakupenda ya rap na nakupenda ya R&B, two different things.
kwenye rap. 20 20 tuna kikao chetu baadaye.
Ndio unajua nakupenda sana, nakupenda sana. Unajua hata kwa waigizaji wanakuambia hadhira iendane na neno. Nakupenda.
Ano
No, ndio hivi ndio tuweke mfano wako.
tulia 20. Yaani mfano wako unataka kutufokea.
Ndio nakwambia, lakini oh, nakupenda.
No,
Unajua kuna nakupenda.
mimi nikupe mifano. Nikupe mifano.
Alafu nakupenda. Sasa hiyo nakupenda gani?
Hiyo haujarap, umekaribia.
Hamna.
Turudi.
Okay basi.
Mwinjuma, Hamisi Mwinjuma, ndugu yetu Mwana FA, ana nyimbo nyingi sana za mapenzi.
Nikajua muumini.
Si ndio? Nyimbo Ana nyimbo nyingi sana za mapenzi.
Mzee wa Tunda Special.
Ana nyimbo za mapenzi mwenyewe. Ana rap na iko soft tu.
Nyimbo za mapenzi ana rap.
Na ana rap mle ndani. Iko soft tu.
Ndio.
Sio kukaribia kama unavyosema.
Haiko soft bwana.
Iko soft kabisa.
Haiko soft.
Au nikutajie na nyimbo?
Hivi nikwambie, hata ikiwa soft vipi haiwezi kwenda kwa Gregory Isaac.
Kwa nini?
Haiwezi kuwa kama Gregory Isaac.
Oh, tofauti sasa inakuja hapo. Bana, kumbe hata Trent ni mlaini sana. Anatuaktia sana.
Hamna.
Okay. Kwa hiyo uliamua kusema labda pengine uachane na rap kwa sababu ya feeling kwamba kuna namna ulikuwa unapenda kufikisha hisia zako.
Mimi nilikuwa napenda kuna wakati fulani yale mashairi yangu nikijaribu kuyahamisha kutoka kwenye rap nikaleta katika muziki wa kuimba, naona kama vile anakuwa
Ina nguvu sana.
inazama sana. Yeah. Nikimwona Neema namonea huruma, anijui baba ananijua mama. Ndio nini sasa?
Ingekuwa natisha sana bro. Hebu tuje tufanye remix.
Nikimwona Neema lazima useme ya.
Hiyo sasa tufanye version ya tatu.
Ya. Haiwezekani.
Ambayo tena tuna rap.
Haiamini wewe.
Au 20 waamini nini?
Mimi siamini hivyo. Mimi napenda muziki. Na kuna kitu fulani ambacho nakifahamu kwenye muziki. Yeah.
Okay. Sawa, kwa sababu pia ilikuwa ni mapenzi. Unajua mapenzi pia wanasema kwamba
Si nishajaribu nimekwambia.
Fanani
Sina kama nishajaribu kurap.
ndo anayejua fasili yake anataka nini.
Ndugu yangu nimekwambia nishajaribu kurap.
Sawa.
Nikaona hii ngoma ngumu.
Hatukatalii. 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 Umeamua kututenga, tunashukuru sana.
Tarudi, lakini mimi hata nikizeeka vipi siwezi kuimba kwenye hip hop. Nitaimba reggae. Unajua 20% akizeeka ataimba reggae. Yeah.
Na amejaribu pia kufanya.
Mara nyingi kwenye kila album yangu kuna reggae.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi naimba kweli. Wanamuziki wa reggae mara nyingi ni wale wanaoimba kweli.
Fresh, ila album ikatupa mafanikio makubwa.
Na mawazo sana na hii reggae ya Bongo Flava. Ya hapa Bongo, sio Bongo Flava. Yaani na mawazo sana na nasikitishwa nayo sana.
Tena 20.
Sana.
Mbona unaturusha?
Katika kitu ambacho kinaniuma ni muziki wa reggae huo.
Muziki wa reggae wa Bongo unakuuma. Tutaenda huko 20. Tuendelee na hichi kwanza. Mara baada ya kutoka hapo ukaanza kupiga pesa mzee.
Ndio.
Tuzo zikaingia. 20 ashikiki.
Tuzo baadaye sana.
Ngoja.
Sababu unajua tuzo maana yenyewe ilikuwa na tuzo hivi unayo? Yeah.
Ndio nakwambia tuzo ikaingia.
Ya kwanza.
Pesa zikaingia.
Ya maana. Yep.
Sawa.
Heshima ikawepo.
20 ashikiki.
Kushikika vipi tena?
Unamshika wapi 20? Muda wote utasikia ana show.
Kushikika vipi?
Muda wote sijui 20 yuko wapi.
Sasa tulikuwa tunataka kufanyaje?
20 yuko studio. Tunasema sawa, hichi ndio tulikuwa tunakitaka.
Asante Mungu.
Mwanetu aondoke kwa msichana analima miogo sana. Ndio hivyo mzee.
Agonga debe sana.
Na nini? Mzee akaanza kuona sasa vile vitu.
Yeah.
Nataka kupata ile comeback. Mzee, picha ya mzee ilirudi vipi baada ya kukuona wewe unasonga?
Kwanza alijua twaga ile na mimi niliondoka. Kwa hiyo na kwa kuwa havijapishana sana, akaona nimeplay part yangu kama mshua.
Yes, of course.
Yep. Fresh. Na tulipokuwa tumekutana aliniambia usije ukatarajia babako atakupigia magoti hata siku moja. Lakini naweza nikasema tu umejitahidi. Japokuwa umeniangusha kwenye nilichokuwa nataka mimi. Lakini umejitahidi. Kwa hiyo niko tayari kukusaidia chochote utakachoona
Nakufahamu.
kinakukwaza. Yeah. Tulimaliza tofauti.
Kwa nini alikwambia kwamba usitegemee nitakupigia magoti? Kuna nini ambacho alikiona kwako?
Unajua
Pengine ndio ile kuvimba ambayo nilikuwa naisema.
hapana, no, wewe huwezi mvimbia babako. Mimi kwanza katika maisha yangu mimi na baba hatukuwahi kuwa na wale masiala masiala.
Ilikuwa ni kavu kavu. Mtu akiongea hichi yuko serious kamaliza.
Hatukuwahi kuwa na masiala masiala. Kwa sababu gani unajua? Mimi ni mtoto wa pili kwa mama wangu. Na pia ni mtoto wa pili kwa kiume kwa baba. Ambaye wa kwanza ndio kakaangu, ambaye kwa mama mmoja baba mmoja. Naye ni mtoto wa mshua na baba huyo ndo alikuwa
Bennett
wa kwake sana kwa sababu alikuwa na hamu ya mtoto wa kiume akaja kumpata huyu. Kwa hiyo akawa amemlea begani. Mimi nikawa niko busy sana na mama. Kwa hiyo sisi toka niko mdogo sisi ni watu wawili tofauti tofauti sana.
tofauti.
Na sio kwamba tulikuwa tunachukiana bali ni ile hali tu ya kutokuwa karibu. Yeah. Na afu mimi mama yangu alichelewa kupata watoto wa kike. Kwa hiyo wanaume wanaume wanaume, kwa hiyo mtu wa karibu kumsaidia maza alikuwa ni mimi.
Fresh kwenye mafanikio, kila mafanikio yanakuja na changamoto zake pia.
Wow.
Lakini kabla ya kuja Tunapoyafuata mafanikio kuna changamoto ambazo tunakutana nazo mpaka kuyafikia.
Yeah.
Pengine wewe ni changamoto zipi ambazo ulizipitia mpaka kufikia yale mafanikio?
Changamoto ni nyingi sana, hasa kwa mwanamuziki kama mimi ambaye nilikuwa sijui, nasikia tu nyimbo zangu zinapigwa radio, lakini simjui hata DJ mmoja. Zinapigwa kwenye television, sijui hata channel gani inaendeshwa na nani. Kwa hiyo kama hujui nani anayepiga muziki wako radio, TV na kukufanyia kila kitu, unapohitaji kufahamu, huenda ikawa yule mtu anayekudhamini au mtu anayekusimamia akaona kama vile wewe unahitaji kuyajua mambo mengi mwenyewe. Ikawa hivyo kwangu mimi. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni hiyo kwamba brother anahitaji kujua kitu fulani na kitu fulani. Leo upo, kesho haupo. Wewe ni binadamu, huenda Mungu akakuchukua. Mdogo wako anahitaji kujua ni DJ gani anayesimama katika mazingira yetu haya na hivi hivi. Hapo ndio ikaja kuwa changamoto ya kwanza. Brother, pesa inatokaga wapi? Unaniletea tu pesa. Brother, pesa inatokaga wapi? Nataka yeah, ili nijue inapotoka, wewe mwenzangu waga unajigaia kiasi gani?
Swala msingi sana.
Au tunagawana vipi hii pesa? Linapokuja swala la mkataba kipindi hicho ni yeye ndo anayeandaa, sio wewe. Linapokuja swala la yeye la kopi ngapi sijui zimeuzwa, ni yeye ndo anayefahamu, sio wewe. Inakuwa sio kazi ya mwanamuziki kipindi hicho. Na mwanamuziki anaona ni sawa tu kwa wakati huu, lakini sio kila siku itakuwa hivyo. Kuna wakati kuna akili inaweza ikakujia unatamani, hivi kesho mimi nikiwa mkubwa nitaendelea kuishi hivi? Basi ngoja niweze kuwa mkubwa hivi hivi pole pole. Nilipoanza tu kuulizia vitu kama hivyo, ikaonekana kama vile mimi naleta ujeuri kazini. Zikasambazwa habari kwamba 20 amekataza nyimbo zake zisipigwe, na wakati mimi hata anayepiga nyimbo zangu simjui. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana mwaka 2007
Na hiyo ni baada ya wewe kuomba kujua vitu ambavyo vina
kujua mambo mengi, kwa sababu kuna vitu nahitaji kama mwanadamu. Nahitaji sometimes niishi kama wanavyoishi watu wengine, au niishi kama ninavyotakiwa kuishi. Yeah.
wakati umeshatoa album ya pili sasa.
Albamu ya kwanza.
Album ya kwanza ilikuwa ni moja tu.
Yeah, albamu ya kwanza. Na alafu tulikuta muziki umekaa vibaya sana kipindi hicho. Kwenye show kubwa kubwa hizi watu hawakupigii simu wala hawakutafuti. Unasikia tu jina lako lipo katika orodha ya watakaotumbuiza, alafu wewe ndio utoke huko unakotoka uende pale katika hiyo, aidha ni kituo au ni taasisi au ni kampuni, uende ukakinge mkono. Hiyo 100 au 200 utakayokupa ndio hiyo hiyo, bila kujali wewe unafanya kazi gani au ni kwenye jamii una mchango gani. Mimi hiyo swala nilikuwa nimebishana nalo zamani sana. Mara kwanza nilimwambia mtu anayenisimamia, brother, tunafanyaje kazi hivi?
Hapo ukiwa chini ya nani? Management au label gani ulikuwa nayo? Usimtaje mtu ambaye hii story.
Nilikuwa chini ya mtu, kwa hiyo siwezi nikamtaja. Kamuuliza, sasa hivi tunafanyaje kazi kwa staili hii? Yaani mtu hatujatoka kwa mkono wake, hajatusaidia from the beginning. Lakini leo hii ametukuta tuko hapa. Anatuchukulia sisi kama anatuweza. Hivi heshima ya mwanamuziki iko wapi? Yaani mimi nitoke huko ninakotoka niende kwake yeye, kisa amenitangaza kwenye show yake bila kujua mimi siku hiyo nitakuwa wapi, nitakuwepo, ratiba yangu inasemaje. Kulikuwa hakuna respect yoyote yani. Baadhi akaniambia, huyu jamaa dogo mbona analeta mambo mengine tofauti meusi? Maana inaonekana alikuwa ni wale wale, unajua? Ikaonekana kama hivyo nayo hilo ni kosa. Kwa hiyo ilipofika kipindi cha mimi kumuuliza na yeye kuhusiana na mazingira ya maslahi yanaendaga vipi, akabidi asambaze habari kwamba 20 amekataza nyimbo zake zisipigwe. Kwa nini? Kwa sababu zile show zilikuwa zinaandaliwa na watu wao, alafu mimi nawabishia bishia. Kwa hiyo akaona kama vile
Acha yeye.
ukiunganisha na hili swala hivi, huyu kwani nyimbo zake zisipopigwa huyu anapotea au. Mimi wakati huo show zilikuwa zinaniweka busy sana. Kwa hiyo sielewi kama huku nyimbo hazipigwi au zinapigwa. Lakini nilivyorudi wakati fulani mwaka 2007 ile katikati, nikaambiwa hivyo, bwana, hivi unajua nyimbo zako hazipigwi. Kwa nini? Bosi wako katangaza habari kwamba wewe umekataa nyimbo zako zisipigwe. Sasa mimi nyimbo zangu zisipigwe ndio nitakuwa nani sasa? Nyimbo zangu zisipopigwa mimi nitakuwa mwanamuziki tena? Nani atakayenisikia? Kwa hiyo mimi na akili zangu timamu niseme eti nyimbo zangu zisipigwe. Lakini kwa sababu hiyo ni fitina ya mtu, sijasema mimi. Ngoja tuone kwamba itatembea kwa muda gani. Tukatoa wakati wa kwanza tulikuwa tumetoka kutoa albamu ya Mtanzania. Albamu imetoka, nyimbo hazipigwi. Albamu itauzwa vipi?
Na bosi anasema fresh tufanye tu kazi.
Yaani yeye kufanya kazi fresh.
Anakukanyaga huko anakuona. Mtu anataka kukanyaga si lazima akuone mwe karibu. Bas sasa ikafika wakati nikaona hii ngoma ngumu. Hatuwezi kutoboa kwa mwendo huu. Binti nani ya nini marumbano, tamaa mbaya. Nilikwenda salama. Zote ziko kwa Manuota pale. Lakini tunawaza sasa kama nyimbo huko juu hazipigwi, hizi tutampelekea nani? Na ikumbuke wakati mimi simjui DJ yoyote. Okay. Likaja wazo. 20 unajua kuigiza? Ndio. Unganisha nyimbo zako tutengeneze filamu. Nikasema yes.
Huyo anaongea 20 mwili na 20 akili.
Ah? 20 brother wewe. Brother yake 20. Mtu mmoja anaitwa Gideon Nga. Mimi pesa ninayo ya kuingia location na kila kitu, na wewe pia nitakulipa. Nisiwe mwongo, pamoja na kuvunja rekodi ya mauzo kwa mamu hapo ya muziki, lakini mimi filamu ndio imewahi kunilipa vizuri sana kwa wakati ule. Yeah, kwenye filamu kweli, kwa filamu ilikuwa ni nzuri, lakini Baza alikuwa better zaidi. Kabla filamu haijatoka, gari, pesa ni vitu ambavyo tayari nishakuwa navyo kutokana na hiyo filamu. Mpaka baadaye, manake tulikuwa tunafanya dubbing wenyewe pale.
Hapo kuna Manuota sasa.
Huyo brother wa filamu.
Okay.
Yeah. Sababu hiyo filamu hiyo ndio ilikuja kufungulia watu kuanza kupiga nyimbo zangu tena. Kwa nini? Wanabana mchana kutwa kwenye ofisi zao, kwenye redio zao. Lakini wakirudi nyumbani wanakuta wake zao na mama zao wanaangalia furaha iko wapi, afu katika furaha iko wapi kuna miziki yote ambayo mnaibania huko. Bange bange imetoka ndani ya nyumba. Bange bange haikwenda radio, imetokea ndani ya nyumba kwenye filamu. Mama Neema imetokea ndani ya nyumba kwenye filamu. Baadaye watu ndio wakashindwa kubana, ikabidi waanze kuziachia kwenye redio zao tena. Kwa nini? Wewe DJ umebana mchana kutwa, lakini wakati unarudi nyumbani unaambia na mama yako, pitia Kariakoo kanichukulia filamu inaitwa 20% furaha iko wapi? Ikaenda huko. Kaenda kwenye filamu tena wewe mtu. Haya, ukaenda kwenye filamu hiyo kuna mamiziki yote ambayo huko ndo mnaibaniaga. Mama Neema, sijui maisha ya bongo, sijui nini. Alafu mle watu wanaona uhalisia sasa, kumbe ndio maana aliimba Mama Neema, kumbe kwa sababu ya hivi. Ndio maana kumbe aliimba kwa sababu ya hivi. Ndio maana aliimba kwa sababu ya hivi. Ikawa ni filamu kubwa sana. Lakini pia ni filamu iliyonisaidia sana kuwarudisha mashabiki zangu kwenye muziki, ambao tayari nilikuwa nishaanza kupoteana nao. Nilishatoa mifano kibao na watu ya watu wengine ambao wamefeli kwenye muziki. Umeona wale kina fulani wale, sisi wale ndio tumewapoteza. Umeona wale sijui Mvuto Squad, sisi wale ndio tumewapoteza.
Alafu sauti ya mtu kama anaipata
Mbe Mvuto Squad wewe mnamjua, si Mvuto Squad huyo. Sasa sio Mvuto Squad, mimi ndo squad yenyewe sasa. Au Mvuto Squad wanavutaga squad, mimi ndo squad yenyewe.
huyo mtu alikuwa anakuambia aje 20.
Wale najua wale ndio tumewapoteza sisi wale. Baadaye kwenye hizo fiesta fiesta nikaanza kugoma. Kipiga wewe umenitangaza kwenye redio yako, mnasema sijui nini, send. Na mimi naenda kuandaa show yangu Shinyanga. Haiwezekani ukaandaa show bila kumwambia mwanamuziki. Hiyo respect gani bana?
Ndio vitu ndio mnafanyiwa.
Ndio vilivyokuwa vinafanyika na pengine mpaka sasa vinaendelea kwa watu wengine. Hapo ndipo chanzo cha kuitwa 20 mjeuri. Hapo ndio chanzo cha 20 kuitwa mbishi. Kwa sababu kama sisi wote tukiamua kuoza leo, watoto wetu watapita njia gani? Ni bora sisi leo tukanyaga hivyo visiki tu. Kwani mimi njaa yangu inanishinda? Ili tumbo nikishindwa kulitibia hapa, naenda kulitibia hata Kigamboni huko. Kama sio Kigamboni hata huko mara mpaka huko. Sina kimbia nalo mwenyewe. Lakini kuna matumbo ya watu wengine ndio yanayotusumbua. Hatuwezi tukasema eti leo tunalegeza kwa sababu tu ya kuogopa sisi maisha yetu. Tukiogopa sisi maisha yetu, hawa watoto watakuja kuishi vipi? Mtoto wangu mimi akija kuamua kuwa mwanamuziki, lazima afanye muziki vizuri kwa sababu babake alishakubali kuteseka kwa ajili yake. 20 uko wapi? Hivi hujasikia upo kwenye show? Nimesikia wapi? Kumbe namba yangu unayo? Kwa nini usinipigie tuongee bei, tuambizane hiyo tarehe gani? Nikwambie kama nitakuwa free au sitakuwa free. Kwani uko wapi? Abia sipo Bongo mimi. Na usije ukadhani kila mtu anasikiza redio yako ase. Basi poa, uko wapi kwa? Niko zangu Shinyanga sijui Mwanza.
Tena nina show huku, kuna mkulima mmoja akakata mkaa, kauliza wanakijiji wamesema tunamtaka 20, ndio niko huku. Ah, basi ngoja poa. Taa nakata simu. Ah, kesho yake ya ile ada ile tuliweza kuifix japo watu wamelaumu sana, lakini kuna sehemu nyingine tunataka hiyo ndio, hebu tuongee sasa, vipi kuhusu Mwanza? Wewe unasema kwa Shinyanga, vipi kuhusu Mwanza? Ambia poa. Shilingi ngapi mnanipa? Hapa budget hamna cha budget. Mimi utaratibu wangu ni huu. Kwa sababu najua nyinyi mwezi mkamchukua mtu sijui mpiga dako kula. Ah, mtamchukua mwanamuziki ili mradi aingizie watu pesa. Sasa inavyoweza kunichukulia mimi kama vile fala fulani na kwa sio. Lazima tukae chini tu bargain. This is business. Unajua? Kaa hapo bana 20. Tarehe fulani utakuwa free. Ndio. Tuna kazi yetu tunafanyaje? Bwana mimi mwenzenu bajeti yangu ni hii na hii. Ah. Pengine tunategemeana bwana 20 bwana. Wewe kutufanyia sisi hivyo bwana. Kwa nini tufanye hivi? Fresh fresh. Ndio inavyokwendaga hivyo. Na ndio maisha yanavyotakiwa. Lakini kusema kwamba yule pale kwa sababu yangu bila mimi haendi basi mimi yule atakuja tu. Ah, hiyo hamnaga hiyo. Mimi sinaga maisha hayo. Mimi bora nifege fala. Yeah.
Tuseme kwenye kupigania haki zako.
Yaani kwenye kupigania haki ndio utaitwa jeuri, utaitwa wewe una hasira za haraka, lakini ukweli ni kwamba kuna vitu vinakera. Yeah. Unamkuta mtu mwanamuziki mkubwa anaenda kwenye show kubwa, na wanaoandaa hiyo show bahati mbaya au nzuri ni watu wanaojua kabisa thamani ya hicho kitu wanachokifanya. Wakupa 300,000 wewe, wakupa 300,000 wewe. Ili mradi tu wewe, ah, hapa ni mara 10. Unajua ile piga mara 10. Unajua mara 10 ndio nini? Kwa nini usinipe hela yangu inayostahili mara 5, mara 6, hata mara moja tu? Mimi inanitosha. Kwa sababu mimi unavyonipeleka sehemu kama hizo, waidha watu wanatoka sehemu za jirani wengi kuja sehemu hiyo, wanakuja kutuona sisi tuko 100 wanamuziki kwa kiingilio kidogo pengine 2000 hivi, afu unataka kesho mimi, afu mimi mwenyewe ushanichukulia poa. Mimi nimeshamchukulia poa hapa. Sio kwamba eti mimi umenizalilisha zalilisha hivyo na visho vya hivyo kwamba nitaondoka na hela nyingi kana kwamba mimi sitakuwa na uhitaji wa pesa. Ndani ya muda mfupi tu nitakuwa na uhitaji wa pesa. Na ili nipate pesa natakiwa nirudi kule kule uliko nipeleka mimi nikiwa na msaga sumu, destinaso, nani, kwa siku moja watu wakatuona sisi wote, afu mimi peke yangu mtu ataingia shilingi ngapi? Mimi peke yangu mtu ataingia shilingi ngapi? Ikiwa tulikuwa tuko 100 akaingia kwa 2000 uwanjani. Akatuona sisi wote wanamuziki 100. Mimi peke yangu nikirudi kwa mkoa,
Inabidi tukupe buku.
buku na nani atakupa buku wewe? Mlikuwa 100 tukatoa 2000. Kwa mimi bwana, hata yani kwa show kama hizo mimi bwana hata nipe moja tu, lakini ambayo mimi najua hii hapa ya fresh. Tukiachana tumeachana. Ndio hicho kilichoweza kusababisha nikaonekana jeuri. Kwa hizo ndio changamoto. Na nayo mengi, lakini bahati mbaya nafikiri tuna lisali moja.
Na ficha. Hebu tuimbie na ficha hiyo.
Haya, na ficha ninayoyaona naogopa isije ikawa noma. Bahati mbaya leo watu hawatasikia sana nikiimba sababu ya kifua.
Pole sana.
Yeah.
Lakini ndio tutakwenda. Tunataka tuendelee tu.
Yeah.
Kwa hiyo bwana 20 ndio pale matatizo yakawa yameingia na nini.
Hizo ndio changamoto ambazo ulizoziulizia.
Ukawa unapigania sasa kurudi tena mtaani kwa watu wako, kwa sababu watu wako wazoea kukusikia kupitia radio, alafu then wanakuona kwenye show, lakini wakawa wanakuona kwenye show radio ndo kama hivyo, watu wanabana zao na nini.
Yeah. Yeah. Hawasikia haya. Mwisho wa picha baada ya kutoa filamu watu wakarudisha tena
Basi 20 kapungua bwana.
ikaruhusu.
Amesema zipigwe sasa
Sasa sijui alisemaje. Sijui alisemaje, lakini nikaanza kusikia. Maana ilianza watu sio wanaona, bange bange wameona ndani. Unaanza kusikia kwa disco vumbi, bange bange bange. DJ anaona, huyu jamaa huyu tumebania nyimbo zake. Mbona nasikia tena huko bange bange? Ah, hawajabania wala nini. Mwisho wake ai anamkuta mama yake yuko sebuleni pale anaangalia filamu, au mtoto anajua kuimba jamani. Sasa na wewe kwenye kipindi chako mbona sikusikiaje ukipiga nyimbo za huyu? Mambo yanakuwa meusi. Unajua kama unampenda mama yako ukiingia kesho unaanza kupiga mama Neema. Unaanza kupiga manemane. Na ile ndio sababisha mimi mpaka nilipotoa ya nini marumbano na tamaa mbaya zilipokelewa hadi kuchukua tuzo 5. Ni kwa sababu ya filamu ya 20% Furaha Iko Wapi.
20 pengine ulizuia nyimbo zako kupigwa kwa sababu una mpango wa kutengeneza filamu ili kusudi i-boost nyimbo. Sababu baada ya album kutoka, ya filamu kutoka, Ngoma zikaanza kupigwa, afu ukaenda kwa kasi kuliko ilivyokuwa mwanzo na matuzo sasa yakaja. Tuenda tuzo moja tu 20.
Sawa, nilikuwa sawa kweli.
Kaja tano mzee. Kila kitu bana 20. 20.
Ndio. Unajua Mungu anavyolipanga lake, hamna mtu anaweza kulizuia.
Of course.
Mungu alikuwa amepanga 20% ndio atakayevunja rekodi ya kuchukua tuzo nyingi. Alafu akatokea binadamu akataka kuzuia. Sasa unafikiri inakuwaje? Lazima tu aje binadamu mwingine na wazo la kufanya filamu. Na ikumbukwe kwamba mimi sio niliyotoa wazo la kufanya filamu. Yaani mtu tu mwingine alikaa akasikia mwenyewe, mbona hizi ni filamu? Akanifuata akaniuliza, 20 unajua kuigiza? Nikamwambia eh, tena ndio kitu ambacho nilikuwa napenda kuliko ya muziki.
Napenda zaidi ya hichi.
Akaniambia basi fanya kuigiza. Nikachukua script, tukatengeneza story, tukapangilia nyimbo kadhaa. Tukachukua script kuingia mzigoni, chombo ya fundi.
Timu wake.
Yeah. Kufika mtaani watu wamepokea filamu, lakini filamu ambayo ya muziki. Ndani yake kuna nyimbo kama 8. Umeona eh?
Na zote watu wanaimba mwanzo mwisho.
Kitu ambacho hakiwezi kufanyika kwa haraka. Yaani huwezi kufanya promotion ya nyimbo 8 kwa mara moja. Sasa lakini kupitia ile filamu iliwezekana, nyimbo zote zilifanywa promo, hata zile za mwanzoni pia zikapigwa tena upya promo. Yeah. Watu wakaziona nyimbo wakazitazama, sio kuzisikiliza. Watu wakazitazama nyimbo. Yeah. Na wakakubali, wakapenda. Unajua mchawi akikuroga lazima aangalie kwamba uchawi wake umejibu. Na mtu anapokutengenezea shida au anapokutengenezea vita, anataka kuangalia ile vita imekuaffect vipi, ili mradi aweze kupata fursa au kile alichokuwa anakitafuta mpaka akaanzisha vita. So kuna wakati fulani wanamtumia yule yule ambao mtu wa karibu yako wewe, kwa sababu wanajua udhaifu wake. Wanaweza wakamwambia watu tutakufanyia promotion ya nyimbo zako sijui 2 au 3, lakini kuna kitu fulani hatutaki ushirikiane na 20, sijui na nini na nini. Na wewe kama utakuwa ni mchumia tumbo unakubali. Hujui kabisa kwamba wenzako ndio wanapata urahisi wa kukupiga wewe peke yako. Yeah.
Lakini vipi bro, alikubali swala hilo pia la kugawanywa ili mtawaliwe?
Mimi mara nisiwe muongo, unajua mimi sipendagi mambo ya uongo.
Yeah.
Japokuwa sio kila kitu cha kukisema mbele za watu. Lakini mimi nakumbuka kuna show kashawahi kupewa brother pale Morogoro. Tena tukiwa tuko karibu, hata hakuhoji kwa nini mnasema 20 asishiriki. Na wakati mimi hata chanzo cha kugombana na Manuota kwa kipindi fulani kile ilikuwa ni kwa sababu ya kumsimamia yeye afande.
Bro. Ilikuwa ni nini hasa kati ya yeye na Manuota mpaka wewe ukagombana na Manuota?
Siku Manuota alikuwa ameandaa show fulani, sijui kwa ni show nini, lakini aliandaa show Morogoro. Na wakati mimi niko karibu sana na afande, nikasema Manuota, kwani tusimpe show huyu jamaa naye? Katika show naye awepo. Sababu itakuwa ileti maana eti mimi niko naye karibu sasa hivi watu wanajua, alafu mimi niwe nafanya show hapa hapa alafu yeye asiwepo.
Basi.
Sasa akili ya utoto sijui ni nini. Nikawa namsimamia yeye. Manuota akinielekeza kitu nakuwa simuelewi, nataka tu amfanyie anavyotaka kwanza yule, alafu sisi mimi na Manuota tutakuja kujuana huko. Lakini mambo ya kawaida, kwa sababu kugombana ni watu wanaokaa pamoja ndio wanagombana.
Wanagombana.
Na kitu kizuri zaidi ni kwa sababu mambo yanaendelea na mimi na Manuota ni bado ndugu na ni washikaji na tunafanya kazi. Hata juzi nimetoka kurekodi ngoma nyingine. Kwa hiyo basi.
Bro, wewe na Manuota mko sawa sasa hivi. Afande vipi? Mara ya mwisho lini kuongea naye?
Wale sijui kama bado anafanya muziki. Maana sina taarifa zake muda mrefu.
Bila Marekani hujaisikia? Bila Marekani hujaisikia?
Lile ni jukumu. Unajua afande afanye muziki kama mwanamuziki. Afande anafanya kama majukumu. Yeye ni kama mfaza, kama mtu anayetazama vizuri. Nimesikia na ni wimbo mzuri.
Unazungumza.
Wimbo mzuri sana. Tena una mashiko. Yeah.
20. Unaua sana bro.
Ndio.
Iko fresh kwa hiyo.
Kweli.
Lakini mara mwisho kumcheki kwa lini?
Iko fresh sana.
Mara mwisho kuchekia naye.
Na tu nitoe wito kwa watu ambao ni wizara husika. Hivyo tukianza kwa mwenzetu bwana Mheshimiwa Mwana FA. Muangalieni kaka yetu bwana, muangalieni vizuri sana. Kwa sababu sio vizuri kuridhika na hali aliyokuwa nayo kaka yetu, alafu tuendelee kumfumbia macho. Tukiwa tunajua kabisa anaweza na anajua kinachomfanya anakuwa vile ni watu wasiotaka aendelee. Yeah, so jaribuni kumwangalia.
Okay. 20 huyo anaongea.
Yeah, mimi najua kwa nini naongea hivyo.
Asilimia kadogo tu.
Unajua kwa nini naongea hivyo? Mtu kama Afande Sele anaweza akasababisha madhara makubwa sana kwenye jamii. Mimi nakwambia. Yeah.
Kwa nini?
Afande Sele hamuogopi Mungu. Afande Sele haogopi hata Marekani. Kumwacha mtaani mtu kama yule ni hasara kubwa sana.
Hamuogopi Mungu kwa maana ipi?
Kwani wewe hujui?
Dana, nimekuuliza wewe, nimekuuliza wewe.
Na wewe unataka kujifanya mnafiki. Wewe hujui? Mtu ambaye haogopi kuongea na Mungu kama vile anaongea na rafiki yake.
Nimekuuliza wewe tu. Okay.
Yeah, ndio inamaanisha hivyo. Lakini vile vile haogopi Marekani. Marekani ni nchi inayoogopwa.
Na mataifa mengi sana. Mimi nafikiri hata Putin anaogopa Marekani, japokuwa hawezi kusema. Kwa sababu naye ni miongoni mwa wanaume jasiri. Yeah. Lakini afande haogopi Marekani, hasa linapokuja swala kuwaambia ukweli wao.
Lakini amewaambia pia na ubalozi, kuna kipindi kama ilitaka kufungiwa ile nyimbo, ubalozi wakasema mwacheni, ni maoni yake.
Hey, kwa nini litaka kufungiwa?
Walisema kwamba amesema vibaya sana Marekani na nini.
Lakini hawataka kuifungia ni nani? Ni watu wa Tanzania. Watu ambao wanaiogopa nini? Marekani. Wanaona kama vile atakuletea matatizo huyu mtoto. Lakini Marekani anasema sisi tunaruhusu uhuru wa kuongea mtu. Wacheni aongee.
Cheni ongea. Sasa kwa nini aogope Marekani?
Na ukweli,
Sasa kwa nini aogope Marekani? Unataka kwa nini aogope na wakati anasema kweli?
Kwa nini hao wakubwa zake ambao wako wizarani wanataka kufungia nyimbo? Kwa nini wanaiogopa Marekani?
Kufungiwa na wizara ni BASATA hao.
Ni nini?
Ni taasisi.
BASATA ni nini? Taasisi eh? Inahusikana nini?
Sanaa.
Sanaa. Basi hapo na wizara ipo.
Eh?
Na wizara husika ipo.
Lakini wenyewe wakasema
Wewe unafikiri BASATA anaweza akaamua tu kumfungia mtu nyimbo yake?
BASATA si anasimamia na kucontrol haya mambo yaishe.
Amepewa jukumu la nani? Wizara maalum. Na wizara husika ndio inatoa majukumu hayo.
Jukumu hilo.
Yeah. Ndio maana wewe hujamsikia anavyowachamba hata hao. Mtu umekaa tu ushashiba ugali wako, umepata kazi kwa kujuana juana, unataka kufungia nyimbo za watu.
20.
Mimi nakwambia ukweli. IQ alionayo Afande Sele, kumwacha mtaani, msije mkatarajia atakuwa chizi, bali ataharibu watu wengi sana.
Ataharibu, atafundisha. Unajua kuna.
Kuharibu pia, maana kufundisha kukizidi kuna kuharibu. Kimfano mimi nikijua wewe mwanangu unanipinga, alafu unaishi katika mazingira tofauti, na alafu mimi najua kunisaidia ni wewe, inaweza nikatengeneza mamluki nao wakawa ni mzigo kwako au tatizo kwako. Alafu ikumbuke wewe ni mwanajeshi. Ile jina la Afande Sele hajajia kama Inspector Haruni, ya yule pale alikuwa akapitia mafunzo yote ya jeshi. Kwa hiyo uelewa alionao ukiongezana hiyo kitu kinachoitwa ujeshi, alafu ukamwacha tu kama vile bata mzinga anayelelewa kwenye soko, tatizo. Mimi nakwambia ni mtu wa kumwangalia, ikiwezekana kumsaidia na kumpa kitengo anachostahili.
Okay.
Yeah.
Imefika kwa wakubwa haya ambao wamekwenda.
Yeah.
So turudi hapo kwamba baada ya hapo kwa ajili hizo zile tuzo ikuaje mwanangu kazisomba kiasi kile kipindi hicho?
Mimi siwezi kusema sana kwa sababu kwanza vyote viko wazi kwamba zile ni tuzo ambazo zilitoka kwa Tanzania kuja kwa 20%. Ikiwa na maana ni Watanzania walipiga kura. Sio tuzo za kusema bwana nataka tuzo, a. Ni tuzo ambazo tunataka huyu apate tuzo. Wanapiga kura kwa simu, wanachagua kwa message zao wenyewe ni nani anastahili kuchukua tuzo hiyo. Yeah, unajaribu.
Ushawahi kutapeliwa na promoter?
Nishakukimbiwa na promoter.
Ilikuwaje huko?
Hiyo zamani sana hiyo. Hiyo nakumbuka hiyo nilipewa hela advance huku. Sio kutapeliwa, mimi nishakukimbiwa na promoter. Hapo mkatili sana jamaa huyo. Yaani alikaa mlangoni, alafu sisi tumerudi hotelini kulala.
Kakiwasha.
Yeye kapenya, kumbe kuanzia mchana misosi tunayokula sijui best pale hajalipa, mziki hajalipa.
Ajaribu.
Kumbe alikuwa kapewa bure. Alafu mbaya zaidi kanikimbia mimi nikiwa na mdogo wake wa tumbo moja. Kuna mdogo wake mmoja anaitwa Mudi. Ana jina fulani ni maarufu lakini sitaki kulitumia hilo.
Sawa.
Lakini nafikiri mwenyewe akisikia atacheka sana na atakumbuka.
Sasa tulitokaje hapo?
Na sasa hivi ni mkubwa, sasa hivi kawa mkubwa na yeye. Na yeye anapenda sana kujifanya promoter. Wewe angalia utakimbia watoto watu kaka kako.
Ilikuwaje sasa mpaka kuokoka kwa wewe kutoka huko na kurudi?
Hapo. Huwezi amini alikimbia Neema kinoma. Sisi tulisumbuliwa tu ile usiku kwamba mwenzenu kaondoka hapa hajulikani alipo, hapo watu wataka hela zao. Nikamwambia bwana, sasa tuelewe sisi wenyewe hapa, huyo ndo mwenzetu na huyo ndo bosi wetu, si kila kitu hatuelewi.
Na show ishafanyika.
Kwa hiyo cha msingi si wageni, mtajua wenyewe kama mtatuweza polisi, lakini sisi tunachotaka kufika asubuhi. Bahati nzuri kuna sehemu fulani wanapaita Mara Mpaka, sijui hata iko wapi.
Na mpaka yes. Unatoka Maswa na rudi boda ya Mwanza na Shinyanga.
Walikuja watu wamechangisha shilingi milioni, na wakati huo mimi nafanya show 500,000.
Moja.
Yani hapo
Ndio umepiga hela.
ndo nimepiga. Sasa wale walikuja na milioni 1. Hawana ukumbi, ni wana kijiji walichanga.
Kwamba tunataka 20% aje, tunasikia yuko Maswa, ndio akatumwa mtu kuja kunifuata kule. Kwa hiyo tunaamka asubuhi na Neema. Mimi na yule mdogo wake. Na afu nafika mara mpaka tumepiga hicho show, yaani kama vile watu tu kukuona kwa muziki kwa pale kwa pale.
Wazi hiyo. Mm.
Mike kama vile mzee Yusufu na wanawake tunajua. Basi kapiga pale, niko na yule mdogo wake promoter ya kukimbia, niko na mshikaji wangu anaitwa Jistebo.
Mm.
Na nimepoteza naye muda mrefu. Sasa tumemaliza, kabla tujamaliza pale napokea simu tena
Mm.
kwa Baraka Kapuya.
Mm.
Mama 20 uko wapi? Niambia niko sehemu fulani Maswa mara mpaka kwa.
Maswa hiyo.
Kaniambia bora hapo siku ya treni hapo.
Mm.
Toka na gogo hapo njoo Tabora. Kuna uzinduzi, kuna ukumbi nimefungua. Sababu ni mshikaji wangu sana Baraka. Basi nikaona basi neema kwenda neema. Si unajua tena ndo nimefika mpaka Tabora mjini, yule mtoto nikamwachia mapene, nikamwambia ondoka kwenu Kahama, maana kwao palikuwa ni Kahama.
Mm.
Nimeenda kwenu Kahama, mimi nikaondoka na mshikaji wangu Jistebo. Tukaenda kule. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Okay. Hayo ndo uliyapitia mzee, lakini yako mengi zaidi.
Kwa hiyo mimi kuanzia hapo sikukimbiwa wala sikutapeliwa tena.
Wakati
Yaani mimi sasa hivi utakuwa unanidai wewe show tu.
mm.
So mimi nikudai wewe sijui nini.
Mm.
Tukiweza kuongea tu, tumeshakubaliana ili niwe na uhakika na kazi yako, unatuma mpunga.
Mm.
Aidha robo tatu au nusu. Umeshindwa kwanza ndio utatoa nusu. Lakini natakiwa utoe kabisa. Wewe unanidai kazi tu. Lakini umeshindwa robo tatu au nusu. Basi hapo mimi ndo nakuweka kwenye ratiba yangu ya kazi kwamba huyu yuko serious, nitafanya naye kazi. Lakini sio usitegemee kwamba nitamuimbisha, mwenye muziki nitamuimbisha, mwenye disco nitamuimbisha, sijui mimi utaniimbisha wapi? Kabla sijapanda stage nataka hela yangu iliyobaki. Utaniimbisha saa ngapi? Na uwezi ukaondoka hapo bila mimi kupanda stage.
Niambie ambacho hatukijui kutoka kwako.
Vingi tu. Ni vizuri sana binadamu kuwa na vitu vingi ambavyo watu hawavijui kuhusu wewe.
Sasa mm.
Wanaovijua ni vile ambavyo vimezoeleka kuulizwa na watu wengi. Sasa mimi sipendi kujibu vitu ambavyo sijaulizwa.
Hivi hauvijibu. Tunazungumza mimi na wewe.
Sasa mimi nitajua, yaani mimi nitakwambiaje kitu ambacho mimi mwenyewe sitaki wewe ukijue? Na hujakiulizia. Na hapo hapo hujakiulizia.
Hatujasema, ngoja tuelewane hapa. Hatujasema kwamba ni vipi ambavyo hutaki tuvijue.
Yaani vitu vingi ambavyo watu hawavijui kutoka kwangu ni vile ambavyo haviuliziwi.
Nimesema kwamba
Na vile ambavyo haviuliziwi mara nyingi ni vingi vyao ni vile ambavyo mimi pia ndio nawafichaga hivyo
una familia 20 sasa hivi.
kabisa.
Mke na watoto wangapi?
Kubwa. Hao watoto ni wengi.
Mm.
Nimekwambia mke ndio nipo karibu kuoa. Wewe umenikatalia, umesema nina mwanamke.
Mm.
Yeah.
Una mwanamke ambaye unataka awe mkeo sasa.
Yeah, kabisa.
Basi, lakini una watoto pia.
Yeah, no.
Wangapi vile?
Wa kutosha.
Wakutosha wangapi 20?
Wa kutosha.
Mbona hivi wali 20?
Unajua kuna baadhi ya vitu vingine vinabakiaga sana kwenye, unajua watu wanatamani sana kujua 20 anarudi lini kwenye game. 20 anataka kuachia ngoma gani? Hicho ndio akipenda sana. Habari za watoto ujue fulani kama wanadili navyo sana.
Ndio maswali ambayo nakutana nayo pia.
Napenda, lakini unajua napenda sana kukutana na maswali kama haya, lakini sipendi kuyajibu kwa sababu ni vitu private, unajua?
Na mimi naleta kwa sababu nakutana nayo. Mm. Vote na muziki na filamu.
Yeah.
20 anajihusisha na kazi gani nyingine ama ni vipi ambavyo anavifanya ili kumuingizia kipato cha hapa na pale?
Kwenye upande wa kazi nitaongopa. Muziki unanichukua muda sana na filamu. Sitaweza tena kutenga muda wa kazi nyingine.
Pengine biashara yoyote ambayo nje na hiyo vitu.
Lakini biashara ndogo ndogo hizo tunafanya.
Ndio hizo ambazo tunataka tufahamu, pengine tunaweza tukaja kusupport kwa 20.
Biashara kama hizo tunafanya na pia tunalimisha kila mwaka, unaona wewe.
Mm.
Yeah, tunalimisha.
Tunalimisha sana. Kwa 20 ni mkulima pia.
Mpambanaji. Mkulima mimi hata mkono laini kama mimi mkulima nalima ni. Mimi mpambanaji.
Unalima hivyo hivyo 20. Mm. Kuhusu tuzo turudi kwenye tuzo.
Yep.
Umechukua tuzo nyingi na umeona vitu vingi.
Yeah.
Pengine kuna vitu ambavyo hukuridhika navyo kwenye uandaaji na utoaji wa tuzo, au pengine uliridhika navyo na ungependa viendelee.
Yeah.
Pengine ni mchakato wa kuwa nominated kwenye tuzo mpaka kwenda kubeba tuzo zenyewe. Labda uliona vitu fulani haviko sawa, kwa sababu Baada ya kipindi hicho na sekeseke hilo ambalo lilipita, mmechukua tuzo, kuna miaka ilipita tuzo hazikuwepo tena, sio? Baadaye tuzo zimerudishwa tena chini ya nguvu kubwa sana ya serikali. Pengine wewe kama msanii kuna macho ulitumia kuangalia hizo tuzo ambazo zimerudishwa, na unaweza ukasema pengine kitu fulani kirekebishwe ama kitu fulani kiongezwe, kitu fulani kipunguzwe, kwa sababu bado ni msanii, lakini sio wewe tu. Hii ni kuwatengenezea njia wadogo zako ama watoto wako ambao wanafuata baada ya wewe.
Sawa sawa. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kitu kinachoitwa tuzo ni kinamfanya mtu ajue thamani ya jambo analolifanya, iwe mpira, filamu, muziki na kadhalika. Kitu ambacho mimi nilichokuwa nakiomba kwanza ni tuzo kurudi, cha kwanza, kwa sababu ni muhimu.
Zimerudi.
Yeah.
Okay.
Yeah. Lakini pengine tunampataje nominee? Hilo pengine ndio tatizo kidogo hapo. Kwa sababu nilisikia kama vile nominees sasa hivi wanapatikana mtandaoni. Yaani wanapatikana wale watu ambao wanauza mtandaoni sana, sijui mtu anayesikilizwa sana mtandaoni, sijui mimi sidhani kwamba eti huo ni muziki. Sasa tunapokuja swala zima la muziki wenyewe ni wa Tanzania. Sio wa dunia, ni muziki wa Tanzania.
Yeah.
Mimi nafikiri tungekuwa na nyanja zote. Au pengine hilo swala la mtandaoni au redioni au wapi lisingekuwa lina mashiko, bali mashiko yangekuwa ni kwenye uzito wa kazi yenyewe husika. Lakini kwenye mambo mengine sina wasiwasi. Kama unavyosema sasa hivi tuzo zimeshikiliwa zaidi na serikali, basi ndio sina wasiwasi kabisa, kwa sababu ni mikono salama. Yeah. Lakini tu ni jinsi gani ambayo nominee
Wanapatikana.
so wasi wanaangalia tu eti mtandaoni. Mtu ambaye ka trendi, aliyeingia on trend ndio anaweza akachukua tuzo. No. Mwana mshabiki wa muziki hayuko mtandaoni babangu. Mshabiki wa muziki ana kiswaswadu. Yuko Malinyi.
Na mziki mbaya kama Urithi. Sasa Urithi, ile ngoma ya Urithi unaikumbuka?
Mali za urithi. Nitaachaje kukumbuka? Kwa nini nisikumbuke?
Tukumbushe kidogo.
Picha linaanza, baba kapata kiwanja, ukaenda kwa waganga ili ashindwe kujenga, hilo Mungu akapinga, akapinga, akamjalia kujenga, tukasahau kupanga, kumbe wewe ulipinda, ulipinda, ukawa unamuwinda, ukamwinda, alipokuwa mgonjwa haukuja kumuona, alipokufa wa kwanza ama ulikuja kutafuna. Mali za urithi zisifanye utuue, mali zetu sisi vipi zikufae wewe, ulilialia kumbe ni mubaya. Yeah.
Na hiyo ilitokea mara baada ya mzee kufariki au
Wimbo nimeimba baba yuko hai, kwa hiyo maana sio story ya kweli inayonihusu.
daruga sana bwana. 20.
Naam.
Turudi kule zamani ambapo ilitufanya kwenye talent tukashindwa kuperform poa, tukaishia kwenye 10 bora sababu ya ule uhusiano wa kipindi kile. Ilikuwaje?
Kawaida. Foolish age. Umri wa kipuuzi huo. Yeah. Umri wa kipuuzi.
Story ilikuwaje pale?
Unaamini vitu visivyowezekana. Eti unaamini mimi mwanamke wangu wa kwanza ndo atakuwa wa mwisho. Ha.
Story ilikuwaje 20?
Maisha yanaendelea wewe.
Kwa ufupi. Kwa ufupi tu bro.
Ndio hivyo, baada ya kutoka huku nimeshaingia kwenye 10 bora, sasa natakiwa niondoke. Nirudi nje kwenye kijana nije kupambana kutafuta washindi watatu.
Kauli masichana.
Kamfumania manzi. Kamkuta manzi yuko na mshikaji. Kwa hiyo ikabidi nikawa sasa nikawa nimetoka mchezoni kabisa. Nilikuwa siwezi kuimba nyimbo ya aina nyingine zaidi ya nyimbo ya mapenzi, tena mapenzi yenyewe ni kumsema tu huyo demu. Ndio maana unakuta albamu ya kwanza kila nyimbo kuna nyimbo ya kumsema mwanamke.
Kwa bro, ile kumbe ni true story kutokana na wewe kwa lakini 20.
Yeah. Na ndio hata unajua ile nyimbo ya Tamaa Mbele wala haikuwa nyimbo kubwa kuliko Mane Mane, lakini mwenyewe ndio nilikuwa naweka mbele kwa sababu ilikuwa ndio naona kama ndio nyimbo kubwa, kumbe mimi ndio inanihusu.
Tamaa mbele ulikuwa unaimbaje ile?
Si nimekuimbia mwanzo pale.
Tamaa mbele.
Nimekuambia nimeimba na Dully Sykes.
Okay.
Kumbe ilikuwa ni nyimbo ya kawaida, isipokuwa kwa sababu inanihusu mimi nilikuwa naona
Kwa hiyo unajua kuimba mwanzo.
Ukuimba?
Niliimba.
Ah, brother bana. Tamaa mbele bana
Niliimba. Tamaa mbele, busara ifuate, inakufanya wewe hivi sasa ujute.
ulimba chorus yake. Ulipitaje kwenye verse moja?
Ulinitosa kwa sababu sina pesa, kwa mwenye pesa ukadaika, ukaniacha nateseka, kukumbuka tulikotoka, ukaniacha mimi nasota. Sasa hivi kipi wataka na mimi nakutosa.
Ndio verse nimeshapata, kwa alirudi pale. Au no, ilikuwa ni imagination ambayo ulikuwa nao kama msanii.
Alikuwa anajutia sana kosa lake. Alirudi mara nyingi sana kuniomba msamaha. Nilikuwa natamani kumsamehe kila siku, lakini msamaha ulikuwa unatoka hapo unaishia hapo. Yaani nilikuwa huku unatoka msamaha, ukikaa hapa anaambia nenda.
Unajua nikikuangalia sasa kupata picha ile.
Yep.
Ningekusamehe ila
Na kwa mbele ilikuwa nyimbo hii. Hiyo tamaa mbele, hiyo hiyo moja ndo ningekusamehe, hiyo hiyo moja. Vile sasa ilikuwa na verse.
kwamba ulikosa muda tu mwingi wa kuelezea.
Ilikuwa kila albamu nachukua verse kadhaa.
Uliimba na nani yule dada kwenye Ningekusamehe?
Yule ni mama mtoto wangu pia.
Kabisa. Alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Whitney John. Anatumia Superdol.
Yuko wapi naye siku hizi?
Yuko hapa hapa Bongo.
Ndio upo naye bado mpaka sasa?
Hapana, tulitengana.
Baada ya
Tulitengana. Wewe usiseme hivyo bwana. Mume wake mkali sana.
no, tunaongea vitu ambavyo vishapita.
Mume wake mkali sana. Sasa hivi rafiki yangu yule pia ni mtoto wangu.
Sawa. Baada ya kupata mafanikio ndio ukamweka pembeni.
Hapana. Hapana. Tuliishi sana, tumekaa sana, tumeishi sana. Mpaka sasa hivi mtoto wetu yuko form 1.
Sawa, lakini ustaa ndio usababisha.
Hamna. Hamna.
Kwa hiyo tuamini ni tu vitu vitu tu.
Hamna, kwa sababu hamna kitu ambacho kilikuwa kinashindikana kwa wakati huo. Yeye mwenyewe alikuwa ni mwanamuziki au anapenda muziki. Japokuwa alikuwa bado hajamaliza shule au hajamaliza kusoma, lakini alikuwa na muda mwingi sana wa kufanya muziki na anaelewa mambo ya muziki. Kwa hiyo hata hamna kitu ambacho kingekuwa kinamkwaza sana. Yeah.
Ilikuwaje 20 ukakwama kwenye miadarati?
Kukwama vipi?
Baada ya kusikia 20 bana yupo ndani
Sasa yani kukosa mtawi mbona inatokea?
sababu ya vitu gani tena?
Yaani kukosa mtawi inatokea.
Mara oh, tunamsikia 20 ni kijiti kile sijui na nini, mara Joanna kakaa ameenda.
Ndio. Ndio. Nilikuwa mtumiaji wa ganja sana. Hata siku hiyo ikatokea. Bwana simameni hapo. Akushanta. Mchicha pori.
Hadi kujieleza unaona noma mwanao.
Mimi si noma. Unajua ukitaka kutumia kitu chochote kisikuchanganye, kwanza kihalalishe. Na usitake kuona unafanya kitu cha ajabu, kihalalishe kwenye nafsi yako. Yeah. Kuliko ushoga, kuliko unini, bora uvuta bangi.
Ukihalalisha kwako.
Yaani nilihalalisha kwa wakati huo, sisemi hivyo kwamba eti naendelea, hapana.
Walipokudandia ilikuwaje mzee?
Kama wadandiaji wengine.
Maelezo nini?
Kama wadandiaji wengine tu.
So wewe bana, yeye afande bana, unajua pre-bargaining ilikuwepo.
Hapana, hapana, unajua ukikamatwa na askari ambaye ni askari kweli, hamna haja ya bargaining. Nimeenda sehemu husika, fanya mambo yako. Aidha uende jela au utoe fine, utajua mwenyewe. Uendelee kuvuta bangi zako utoe pesa, au uende jela au uache ganja uishi kwa uhuru.
Ukachagua kwenda jela.
Mimi nikachagua kulipa fine nyingi sana.
Ulitoa ngapi mzee?
Mpaka nikashangaa, hizi nazilipia hela hii?
Ngapi sasa? Ungenunua hata gunia zima hapa.
Singekaa nayo ndani tu.
Ulishawahi kujutia kuvuta ganja pengine?
Siku hiyo nilijutia.
Ulijutia. Ukasema ningejua.
Siku hiyo nilijutia kwa nini nimeanza kuvuta vitu vya ajabu ya sasa. Yeah.
Ulikuwa na wana pia.
Nilikuwa na mshikaji wangu ya Damurumbe Zero. Yeah. Zero pia na wadada fulani madensa tulikuwa tunaenda kwenye show.
Ni brother mkubwa sana kwenye game ya Bongo Flava.
Kabisa.
Pengine uoke vijana wako ambao
Nimebakisha mwaka mmoja kumaliza kukamilisha 20.
20 kwenye 20%.
Kwenye muziki.
So inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mwakani inakuwa ni 20.
Yeah.
Ambao tutasema 20 ya 20 pa. So vijana wako, wadogo zako, una vitu vya kuambia pengine, lakini huenda hamkutani kwa pamoja mara nyingi, au hamkutani kwa pamoja mkiwa wengi.
Yeah. Yeah.
Unaweza kukutana nao mmoja wawili, na ukatamani kuongea nao kwa wingi.
Kupitia nafasi hii hapa Bongo Project tunakupa nafasi ya kusema na vijana ambao wanafuata nyayo zenu, wewe ukiwa kaka yao.
Yeah. Mi cha kuambia zaidi niwaambie tu kwamba sisi ni kama serikali. Serikali si inatumia viongozi, na sisi ni kama viongozi.
Yeah.
Kwa hiyo sisi ni kama serikali. Kupitia sisi, serikali pia inaweza ikafanya jambo likawa zuri kwenye sekta tofauti. Sisi kama serikali ya wanamuziki tukisema tuwaimbie au tuwasaidie wagonjwa, wajawazito, wakeketwaji, tunaweza kuwasaidia. Lakini mimi siwezi.
Nyinyi mnaweza, wewe nimekuelewa 20.
Sisi tunaweza, ila mimi siwezi, kwa sababu nafasi walizoko wadogo zangu au unaowazungumzia ni nafasi mimi nimezipita au nimezikaa nazifahamu, lakini zina gharama kubwa sana baadaye, hasa kama hutazifanyia kazi kweli kweli. Ungekuwa mtawala kwenye uongozi wako, ikatokea matatizo yanayosababishwa na uongozi mbovu, mimi nafikiri itakuwa sio kumbukumbu nzuri kwako.
Sasa.
Kwa hivyo ningewashauri tu waache kuimba vitu vya kijingajinga, waimbe vitu, siwalazimishi wao wote wetu wawe wanaimba vitu vya kuelimisha, lakini waache matusi, kwa sababu matusi hayatamsaidia mtu yoyote. Na vile vile wawe na huruma na jamii inayowazunguka. Unajua jamii ina mambo mengi sana yanayowaumiza, na wa kuwasemea ni sisi hapa. Au niongelea hapo mimi ni watu wanaolipwa mshahara, sijui daktari, sijui mwalimu, lakini yupo mtu ambaye yeye halipi mshahara wala hatarajii mshahara kutoka sehemu yoyote, lakini pia anahitaji kupata sehemu fulani ambayo inaweza kumfanya ajihisi na yeye ni binadamu, hata kwenye maisha yake ya kawaida. Ni mfanyabiashara ajitegemee, au ni mfanya kazi lakini kazi zake mwenyewe za kujitegemea. Basi ujue zinahitaji watu wa kumsemea ili mradi kule sokoni pawe vizuri. Yeah.
Umewafunda vijana, alielewa kaelewa, kaka kaongea kikubwa
Yeah. Ndio. Ndio. Sasa hivi tukisema eti tunatakiwa tuungane, tuwe pamoja, ni kitu kigumu, na mwingine atasema kwa sababu 20 sio namba moja tena, anahitaji nguvu kutoka kwa watu wengine.
kama kaka yake.
Lakini siwezi kuhitaji nguvu ambayo ni useless. Mimi ukiniambia nitafute nguvu, siwezi kutafuta nguvu kwa mwanamuziki anayetukana, hata kama atakuwa ni namba moja. Mimi anisaidie kitu chochote.
Tarudi kwa mwanao, each one teach one, teach one each one.
Inawezekana. Yeah, mbona wako wengi tu watu ambao wanaweza wakakufanya wewe at least ukajua nini muziki.
20.
Siwezi kumtaja mtu jina, lakini huyu anayeimba matusi sasa hivi, mbona alikuwa anaimba vizuri before? Na huyu anaimba vizuri, anaimba matusi sasa hivi, mbona alikuwa anaimba vizuri tu before?
Shida nini?
Basi maana yake kuna mtu au pengine ni shetani amemwambia lazima uimbe matusi tu.
Okay.
Kukubaliana na huyo ni kuiacha jamii sasa ipotee. Wenyewe wanasema wanajituma, wanafanya kazi ili mama zao, wazazi wao, ndugu zao waishi vizuri. Lakini hata wazazi wao hawawezi kuishi vizuri. Kwa sababu gani? Hawatakuwa na heshima ya kuzaa watoto wao. Mzazi gani anasifiwa kuwa na mtoto mwenye matusi?
Hakuna.
Kwa hivyo jaribuni kuangalia. Sasa hivi kuna miswada mingi tunaletewa. Natakiwa mwanze kuoana wanaume kwa wanaume. Nafikiri hicho mtakiimbia na mtataka mfanye hivyo, kwa sababu sasa hivi naona hadi kwenye semina, ikiwa ni semina ya wanamuziki, bila hata kujua kwamba hao ni wanamuziki, lazima tutajua tu kwa kuangalia masikioni mwenu. Kila mmoja wenu ana heleni, dada ya mtu hajulikani, kaka mtu hajulikani. Sasa kwa staili hiyo sijui kama mtakataa kuwaimbia mashoga.
Na mwisho wa picha nyinyi mnaona kama vile sio watu wa miongoni mwa watakaojuta, kwa sababu nyinyi hamna kizazi na hamna mpango na kizazi, ni wa binafsi, mnajipenda sana nyinyi wenyewe. Sasa mtoke huko kwenye kujipenda nyinyi wenyewe, mwanze kupenda vizazi vyenu, majirani zenu, ndugu zenu, Waafrika wenzenu, wa Tanzania, ndio mnaweza kidogo mkatoka huko. Yeah.
Sawa sawa. Sawa, ni 20 tumemsikia. Ni Bongo Project na tunaendelea katika kumalizia. 20, una hasira na mziki wa reggae Tanzania.
Naumizwa.
Unatamani sana kuutoa sehemu fulani kwa sababu unakuumiza. Nini ambacho kipo kwenye mziki wa reggae kwako?
Muziki wa reggae Tanzania hujaweka alama bado. Unajua tusiseme hatuumii kwa sababu Kenya hakuna reggae. Tusiseme hatuumii kwa sababu Uganda hakuna reggae. Tunaumia kwa sababu Tanzania hakuna reggae sasa hivi. Tangu imeondoka nembo ya Justin Kalikawe hakuna tena.
Unasema kuhusu icon ya mziki wa reggae Tanzania.
Yeah.
Kutoka ameondoka Kalikawe mpaka sasa hivi tuongee kwa sababu Kenya hatuna, au Uganda hawana, maybe Rwanda, East Africa, labda reggae hakuna.
Yeah. Yeah.
Kwa sisi tusijichukulie kama wao, tusikitike kwa sababu Tanzania ulikuwa na mtu wa reggae kaondoka, sasa hivi hakuna kitu.
Yeah. Kulikuwepo na mtu alafu sasa hivi yeah.
Kwa wewe una uchungu na hiyo kitu.
Hiyo niuma sana.
Na nini unataka kufanya sasa juu ya reggae?
Mimi lazima nifanye reggae. Kila albamu yangu lazima nifanye reggae. Yeah, lakini vile vile katika umri wangu unaoendea huko ndio muziki nitakao kuwa naufanya.
Okay.
Yeah.
Tutegemee sasa labda pengine project mpya za 20.
Tangu zamani kila albamu yangu ina reggae.
Okay.
Nilianza albamu yangu ya kwanza kulikuwa kuna reggae, Imani za Kishirikina pamoja na ile Maisha ya Bongo
Na ukupromote sana imani za kishirikina. Kwa nini?
Imani za Kishirikina. Sikuipromote kwa sababu kipindi kile watu walikuwa wanauza album kwa nyimbo mbili au tatu au nne. Mimi niliuza album kwa nyimbo moja. Kwa hiyo imani za kishirikina zilikuwepo ndani. Ilikuwepo ndani huko.
Ilikuwa unapita vipi kwenye verse yake moja?
Nikiota ndoto, nimeota ndoto, siamini ndoto naichukulia mapito. Nikiumwa mimi ama akiumwa mtoto, na mwesha hospital wala sijipi tumbo joto. Imani za kishirikina, najishangaa mimi mwenzenu sina. Nikipata kazi nimepata kazi, asante Mungu wewe ndo nagawa kazi. Siamini mizizi wala siamini ilizi, simwamini mkude wala mganga pazi. Imani za kishirikina, najishangaa mimi mwenzenu sina. Yeah.
So project ambazo sasa hivi zinaendelea,
Yeah.
mpango wa kuzipromote uko vipi? Pengine labda kwa sababu muziki umebadilika.
Sasa hivi baba, sasa tu niwatishe tu. Yaani
Tishike kweli.
wanaotaka kujishika wajishike. Sababu nakuja kuachia ngoma za hatari na support ni kubwa sana jamani. Nisiwaambie, nisiwafiche. Support nilionayo ni kubwa mno. Mbaya zaidi ngoma zenyewe nimeshazirekodi hizo zote. Wiki ijayo naanza kufanya video ngoma hizo mbili ambazo zinatakiwa ziachiwe.
Tumefanya wapi project ambazo sasa hivi tunaendelea kuziachia na umeshazirecord, tunategemea video wiki ijayo uanze kufanya?
Ngoma mbili nimefanya kwa Water na ndo ambazo zitakazoanza, lakini kuna ngoma mbili, moja nimefanya na mdogo wangu Nasbi na mwenyewe ameshiriki humo, lakini vile vile kuna ngoma moja nimefanya na Momba.
Momba huyu wa Dar es Salaam yupo.
Momba yeye. Yeah. Ni producer na siku hizi. Mbona ngoma zangu nyingi amezifanya hizo kipindi hiki.
Sawa, tampa salamu zetu sana.
Kwa hiyo kuna nyimbo pia nimefanya na yeye inaitwa Ni Upendo. Kwa hiyo watu wajiandae.
Sawa.
Na nafikiri muda si mrefu nitawaambia kwamba ni album au EP.
Okay.
Yeah.
So 20 muziki sasa hivi ume shift. Si katika uimbaji lakini katika promotion.
Yeah.
Sasa hivi tunatumia zaidi digital.
Ndio.
Sasa mzee tu watu tumezoea analogia kule kwetu.
Mdogo wangu wewe amini
Digital tuna push bro.
na timu moja hivi ya vijana wa sasa hivi hao ambao wanaenda na hizo digital platform.
Kwa tutegemee sana kupush.
Yeah.
Okay, karibu sana kwenye game na imani.
Ukirudi ulipoishia nadhani kiti chako bado kitakuwepo pia.
Mimi viatu vyangu havai mtu babangu, namba kubwa hii. Kiatu kama kile cha yule mtu mrefu wa kwanza duniani.
Brother, Bongo Project bwana, kwa siku ya leo hatuna la ziada.
Kweli eh?
Tunashukuru sana kwa time yako kuweza kutuheshimisha, kwa kuheshimisha na kuwaheshimu mashabiki wako ambao wamependekeza sana kupitia Instagram page yetu na Facebook kwamba Bwana 20 atue kwenye meza ya Bongo Project.
Yeah. Sasa.
Tukushukuru, tuwashukuru wale wote waliofanikisha kwa wewe kuweza kufika siku hii ya leo. Obviously tutaanza na Mwenyezi Mungu, tumwache kwa sababu siku zote tunamshukuru yeye na hakuna namna.
Ndio.
Tushukuru hao wengine ambao waliwapa uwezo kwa kuweza kufanikisha katika hilo.
Sasa.
Nishukuru timu yangu.
Bwana, mwanzo kuna swali moja uliniuliza afu vitu yako ikawa inakusumbua. Uliniuliza ni watu gani wa muhimu kwangu ambao walisaidia mimi kufika hapa, ambao pengine wako wengi lakini uliniambia watano.
Yeah. Watano.
Nitaongelea kwa sababu mimi nina kumbukumbu unajua eh? Yeah. Nitamuongelea brother Sefu Mduda kwa sababu bila yeye mimi nisingefika huku.
Sefu. Kutoka kuogelea mpaka studio ilikuwa story ndefu sana.
Yeah. Yeah, nitamuongelea Saleh Kiedu, maana bila yeye mimi nisingeenda hapo.
Starehe.
Lakini timu ambayo ilionipokea mimi na kuhakikisha inanipeleka mjini, nikianza na brother Dickson Ponera, Dizwani, Ole Chikawau, Allen Peter Kasiga,
Sisige.
kina Sister Mishi Bomba, wote wale ni watu ambao kiukweli ni watu ambao wamesababisha mimi kufika hapa. Brother Dijaro Arungu, japokuwa alikuwa ni tofauti na timu ile ya Magic, lakini ndio hivyo. Brother Majizo, much respect, kwa sababu mimi nakumbuka show yangu ya kwanza naenda kuifanya pale Kigamboni ya kuzindua albamu yangu ya Manemane. Viatu nilienda kuchukua kwenye enka ya Brother Majizo.
Chagua hapo.
Kwamba nilikuwa nimevaa viatu ninavyojua mwenyewe kwamba hivi ndio vikali, afa akaniambia viatu gani? Twende ukachukue viatu. Kaenda kwenye enka yake nikachagua viatu. Kwa hiyo ni moment ambazo siwezi kuzisahau. Mimi unajua ni mtu mshamba mshamba, kwa hiyo vitu vingi mimi nakuaga ni wa kuambiwa. So wale walionifundisha kufika mpaka hapa, at least na mimi najiona kama mjanja leo. Nasema nawashukuru. Ila kwa uchache ni hao, isipokuwa wako wengi sana, wako wengi sana. Yeah. Kwenye safari yangu ya maisha ya muziki, Gideon Lewanga pia ni mtu muhimu, japokuwa nimekutana naye katika filamu, lakini filamu yetu tulioifanya ndio imetufikisha hapa, na washiriki wote ambao tumefanya kwenye ile filamu ya Furaha Iko Wapi, tukianza na Mzee Magari, Suzani Somoe, Nyandobe, haya mtoto Neema, wengi, Batili Basupa, yeah, na wengine wengi wengi wengi.
Twende. Shukrani sana bro. Sasa kama tulivyoanza ndivyo tunavyomaliza.
Shukrani sana.
Usinitishie kipara bana.
Mimi mwenyewe sitishiki pale. Unajua?
Kama tulivyoanza, naomba utusaidie kufunga kipindi.
Naam. Okay.
Kitusindikiza na bange bange ambayo
Bange bange wapi bwana?
sisi tumerequest tu ngoma kidogo.
Sawa. Inapotaka kunyesha mvua, ni lazima dalili nitazijua. Nikiona dalili natamani kulipua. Inapendeza kuliko muda wa jua. Najua dingi kipenzi cha tungi, ila kwa maisha yangu mi vipingamizi vingi vingi. Kwanza pesa nyingi, vipi kumeki shilingi, au niache tungi na nivute ba bange bange bange. Bana, kama ulikuwa hapo nyumbani umetulia saizi unafuatilia au upo mtandaoni, ulikuwa na mimi 20%, nilikuwa na jamaa Kipara Makulega hapa tukibadilishana mawazo ya hapa na pale, kujua nilikuwa wapi, nafanya nini. Basi tuseme asante kwa ushiriki, tunawapenda, tunaambukizana furaha kwa sababu sio ugonjwa. Asante kwa muda wako, pamoja.